He's a senior pastor at Life Church Limuru, founder and president of Truth Mentorship Society. I am talking about none other than Pastor Anthony Mwangi, well known as Pastor T. He's a youth leader and he's had a few controversial topics here and there. Today, I'm very, very glad to be meeting him here at the Clarence Matheny Ministries in Limuru. It's a very beautiful place. We will be walking, we will be talking, we will have a good laugh and get to know more about Pastor T and all the controversies around him. So welcome to the Netwalking TV. I'm Jackie Nyaminde. Hi, Pastor T.
Hi, hi.
Praise God.
Amen, amen.
Uko aje?
Niko mzima, niko mzima.
Ehe, unaendeleaje?
Niko poa kabisa.
Nice to meet you.
Nice to meet you. Finally.
Uko fiti?
Kabisa kabisa.
Kumbe unakuanga mhandi hivi?
Ah,
Usiniambie majenzi yao wakwambiange hivi.
Tulianza na praise God.
This is a beautiful place.
Wow, thank you, thank you.
Yeah.
Yeah.
So do you spend most of your time here?
We have a partnership with them.
Okay. Uh-huh.
When they come to our place, this is Clarence Matheny.
Yeah.
It's an institution that empowers the church and the body of Christ, basically not a denomination.
Okay. Yeah.
So when they go to a place, they partner with a local church there. So we have a partnership with them.
Ah. Okay. So it doesn't matter what denomination the church is.
Yes. They have facilities for training, facilities where people can even spend, facilities where you can host visitors.
Uh-huh. Ah. Oh, amazing.
So we do a lot of exchange programs. So we come in as a church and they also come in to support us.
Uh-huh. Oh, how old is it, this place?
This is 3 years, but they've been there for, I think, from 1960.
Mm-hmm. Okay.
Clarence Matheny is an American who was a missionary, so it's named after him.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So walitolewa Rongai kwa sababu ya railway station, the SGR.
Ah, the SGR.
So they relocated to Limuru, and that was a blessing on our side.
Uh-huh. Okay.
Because now if we want to do anything, now we are able to partner with them.
Oh,
If we want to do a camp for young people, and also they partner with us.
yeah.
They give us a lot of books, a lot of material, and a lot of training.
Ah, okay. It's a very beautiful spot.
Yes.
I love it.
Yeah, it's very nice.
Yeah, just coming here, just driving along, like it's so beautiful to just see.
Yeah. And they have a dam there where you can see the coffee, I mean the tea, very serene.
Yeah. Ah, yeah. Oh, I love it.
Ukipata stress ya Nairobi unakuja tu hapa.
Nakuja tu hapa natulia.
Yeah, kila kitu. Unaandika new script.
Si ndio? Okay.
Yes.
So we are going to take a walk.
Okay.
Uniambie mengi zaidi kukuhusu your growing up, because we started seeing you, of course, on social media especially.
Yeah.
Just really, you're very passionate about the youth and youth getting to know more about Christ and his works.
Yeah.
So maybe unaweza tu niambia we ni msee wa aina gani, uligrow wapi, umegrow ya church kutoka ukiwa mtoi ama kanisa ilikupata hapa mahali katikati?
Naweza sema kuzaliwa nilizaliwa Samburu, Maralal Hospital.
Ah, okay.
Alafu my parents wakamove Ngong, then wakamove Narok. So my fresh memories begin from Narok.
Aha. Okay.
That's when now I can remember where I was.
Mm-hmm.
I grew in Narok, lived in Narok from a very humble background.
Okay.
I used to live in an estate called Majengo ya Juu and went to a school there called Lenana Primary School.
Mm-hmm. Ah.
My dad and my parents were Catholics.
Okay.
So naturally, we got baptized there, got confirmed there. I became an altar boy.
Mm-hmm.
Then when I got into class 4, I was taken to a boarding school.
Hey, class 4, yeah.
In Yeah. Nilikuwa mdogo.
Okay, me the way I'm feeling sad that my son is in grade 10 na murumianga ati yuko boarding school.
Yeah, iko na disadvantages zake kwa sababu you tend to be introduced to a very big crowd and you lose the counsel of your parents. Najua kusoma the book of Proverbs inasema fathers instruct your children and mothers, inasema listen to the instruction of your father and listen to the law of your mother.
Yeah.
So by the time umepeleka mtoi akiwa myoung, yes, anakosanga instructions za baba na anakosa sheria za mama.
Ah. Akiwa class 4 manze. Mm-hmm. Mm. Za mama.
So naturally that child begins to grow by himself. And you see, there is raising and there is parenting.
Yeah. Mm-hmm.
Some children just grow, some children are raised. So when you are raised, there is instructions, there is laws, there are values you carry through.
Mm-hmm.
When you just grow, it's like a street boy.
time and space. So Yeah, you're left to yourself.
You're left to yourself. To figure it out.
Yeah, so hauna values na unakuwa influence na environment yako. So it was not a good thing. I would encourage anyone to take their children at that. It kind of breaks a lot of relationship, develops a survival tactics. By the time you meet your child, that child is a stranger and the parents are strangers. So you interact on transactions. Either ni ulipe fee ama nini, hata mnaweza kaa sito 2 hours na mjongea.
Na kuna story.
Juu after chuo na nini hakuna kitu ingine mnaweza
Ukishaulizwa how is school, it's fine. That's it.
Yes, because now you found other parents and you found other guardians in the same environment. So it's very tricky. So nikaenda hapo class 4, 5, 6, 7 mpaka class 8. Then I landed in St. Joseph's Junior Seminary. Ilikuwa inaitwa 301 in Molo. Now this was a Christian school. Again, I'll say there is something that happens when you take your child to a Christian school. They don't just teach faith. Kuna wakati kulikuwa na smoking zone hapa Jivanjee. Na kuna time tulipita hapo na msee alikuwa anauza, tulikuwanga naye hiyo chuo inaitwa Michinda. Na bado tulikutananga naye St. Joseph's. Akaniambia, "Unajua sijaiona mtu wa St. Joseph's hapa kwa smoking zone, but watu wa Michindano wakutanga hapa."
Allah.
So ni kumaanisha ile St. Joseph's kuna values ilitupatia and disciplines, because it was a very good school. And for me, that was the first time I interacted now deeply with what I can call faith. Because the seminary, the core business of a seminary is to teach you to become priests. So of course sasa inakuwa it's beyond the curriculum. They want you to understand the Catholic faith and understand what they call the dogma and the traditions of the church. And I think that was my first time now to be intentional kusoma Bible. And nikakuwa na so many questions about the Bible, the faith, hii kitu tunaona ililetwa na wazungu, tulikuwa na our own beliefs before wazungu wakuje. Mbona hii culture ya babu yangu ni mbaya, lakini hii ya mzungu na hii bado ni culture ya majiu, mbona iko right? So I think I had questions in my age that the priests were not comfortable.
Yeah, of course.
'Cause I remember nikiuliza hizo maswali niliambiwa, lazima uamini the faith. And I think that for me, I remember kuna one of the priest aliniambia, alinipea example, akaniambia there was a certain student who was expelled because he didn't believe in the traditions and the dogma of the church. Because nilikuwa na maswali, mbona tuko na St. Paul na hatuna St. Abraham kama wako heaven? Mbona tuko na St. Peter na hatuna St. Isaac? You know?
Au unauliza vile nani?
Nani?
Jonah aliingia kwa mdomo ya samaki alafu akakaa 3 days akatoka.
So hizo hata zilikuwa zinanisumbua, but nilikuwa na question a lot of the tradition. And I really appreciate the school did an amazing thing. I'll say part of values, discipline, focus your life, St. Joseph really made who I am.
Oh, amazing.
Na St. Joseph ndo ilinifungulia mlango ya kutaka kujua Mungu on a personal level.
Level, okay.
Other than just attending mass, becoming a member of a congregation, but just knowing God. And when those questions were not answered, I decided now everything is a lie. Let me find the truth for myself. And it's a very good space to come to. Because kuna watu wengi wamepursue faith, but they don't even know. You pursue the faith of your mother, you pursue the faith of your family, but you don't even know what you believe.
Yeah, like you follow it because you were born in that family and that is what they do, so you just follow suit.
Yes. So basically nikakam nikajiambia, what if Wahindi wako right? What if Waislamu wako right?
Waislamu wako right? What if Buddhists wako right?
What if Buddhist wako right na all the other expressions of faith? What if my grandfather was actually right? Akienda chini ya mlima na ana sacrifice. So nikakuwa in that place. Now what if Waras wako right? Pia Waras wanaamini wako na Bible yao na wana believe. So nikajiuliza, nilizaliwa kwa Christian home, ningezaliwa Somalia ama Iraq, maybe ningekuwa Muislamu.
Muislamu.
Ningezaliwa India, labda ningekuwa Muhindi.
Muhindi.
So nikaamua everything is a lie. I'll pursue the truth on myself. So nika study because I was a hip hop, nilikuwa napenda hip hop.
Okay. Hip hop, hip hop hii ya Tupac Shakur na Snoop Doggy Dogg.
Sasa hao ndo walikuwa ma icon. Songs za Tupac zilikuwanga kwa bloodline. Yani, ulikuwa una rap mpaka uko Narok unasikia nika uko West Side.
You and me both. You and me both.
Mpaka ile beef ya Tupac na B.I.G.
Na B.I.G.
Ulikuwa unadharau sana watu wa East Side.
Exactly. Yeah, West Side till I die. Sisi tulikuwa tunafanya hivi West Side.
Ilikuwa hivi.
So I think at that time nikaanza kustudy about Africanism. Kuna kitu inaitangwa the African Renaissance, understanding the spirituality of the Africans.
Okay.
And it's so deep kwa sababu hata wakati walitubeba kama slaves, there are certain things hawakutoa in us.
Aha. Okay.
We still went with our spirituality.
Okay.
And that's why it was very easy for the black people to receive the Bible. Na maybe tutakam hapo. So kwa sababu we were not new to spirituality. Hatukuwa new to something called an altar. Hatukuwa new to something called good and evil or a higher power.
Yeah. Or a higher power.
It's very hard kute mtu haamini anything umlete Bible ata struggle.
Yes, yes.
But for us now ilikuwa hiyo place ya we were there. So nika study African spirituality because a lot.
Where were you studying this? Was it just by yourself?
Of course kuna research akina Method Man, akina KRS-One, hip hop ni awakening.
Aha.
So hip hop ilikuwa inajaribu kuintroduce to who are we, who is the black man.
Yeah.
Na kulikuwa na hiyo kama black man revolution, the pyramids of Egypt, the origin of the black man before the colonizer, the identity of the black man.
Okay.
Na ilikuwa na a lot of spirituality.
Okay.
Sasa hiyo ndio, hapo ndio Africanism ilikuwa inakam. Na ukimix na uras kidogo na ureggae, unaanza kudiscover hiyo concept ya kurebel anything that came to suppress the black man identity. Juu waras wanaamini kuna black messiah, but it is that concept of fighting the white supremacist. Mbona Yesu akuwe mzungu, mbona angels wakuwe weusi lakini hawa wazuri ni wazungu, unajua, but it's a concept of the white supremacist.
Oh, kweli. Okay.
So nikastudy hizo vitu zote, nikaangalia magnostic, watu wanaamini kuna Mungu lakini wataki kumname. Nikaingia kidogo atheism, kuangalia tu other philosophical arguments za existence. Nikacheki kidogo kuhusu pia Islam, na pia nikacheki kidogo kuhusu Hinduism. At that time hakukuwa na lot of material.
Okay.
So whatever was available ndo nilikuwa na pursue.
Okay.
But deep down my mom alikuwa Pentecostal, my dad is still a Catholic, is still a leader there.
Catholic. Changing a Catholic ni ngumu. Ngumu sana.
Ni ngumu, ni ngumu. So personally mi nilienda kwa crusade na kwa hiyo crusade kipofu akaona.
Okay.
Nilikuwa hapo.
Ah, we Pastor T pia we wacha. Msianze kutuambia hizi vitu za hawa maprophet sijui na nani wenye tunaona na fake nini, fake miracles.
Kuna fake na kuna origin. Mi nilikuwa hapo. I was very young by the way. Sikuwa nimejoin campo. Na nikajiambia huu msee akienda najua naendea do. Walikuwa Masai. Juu ni Narok, wamevaa hizo maregalia, hata kukihubiriwa sijui kama alisikia. So ule mzee akasema na God anatembea, miracles ina happen. And I saw the guy come. Na akasimama hapa.
And he was blind.
He was blind. Hata alikuja na ile lead. So kidogo akaona. Kuona watu wakaanza kusherehekea, mimi nikaanza kulia. Because argument yangu iliishia hapo. Because my argument was there is no heaven, there is no hell. That was my argument.
That's mine.
That's yours. Pia we kipofu aone.
That's mine. There's no heaven or hell. Yes, there's God, but I don't think there's heaven or hell.
Yes. And by this, sita kudanganya, I mean, me, I like liberal conversations.
Yes.
Kuna mtu ali argue, there is a document nilisoma na ikasema if you take heaven and hell out of religion,
Yeah. Yeah.
many of the people living today will change.
Yeah. Yeah. For good or
Majority ni for bad.
why?
Because most of the people help so that God can see. So it's not genuine from them. Sijui kama make sense. Unaona saizi wewe ukiamua kusaidia mtu, hakuna inspiration. Hautasema nasaidia huyu ndo Mungu aone anipeleke heaven ama asini judge niende hell. It is consciousness ya humanity. So utakuta all our support is structured towards the inspiration of the greater reward. And that's why utaangalia in deeper senses, unakuta kuna part ya religion inaanzanga kumess up humanity.
Why do I think different? I think different because for me, when I do good, I do good because I pray that God rewards me here, not in the afterlife.
Yes.
Because I believe that when you do good, good will come to you. When you do bad, like me, I believe, hata wale wase like, let me say hata wase wanaua or what, you've seen even cops just on a rampage na wanaua innocent people. The truth of the matter is, even if we never see them in court and see them get their judgment in court, me believe they're already suffering their hell wherever they are.
Wherever they are.
It's just that We can't see it because maybe they hide it. Maybe it's only their close families that know. Because me, I've heard of stories, and these are true stories of wase wenye wameua, and they keep seeing those dead people. So this person cannot sleep. This person is afraid of the dark. So already you are living your hell right here. So
Na unajua iko kwa Bible, hiyo kitu umesema iko kwa Isaiah. Nasema the wicked know no peace.
iko. Yes. So me, I believe that your heaven and hell are right here.
So it's very true. Alafu is here.
If you live well with people, you'll always receive the rewards of your goodness just here. You'll never be afraid to sleep. That's why unaonanga chokosh amelala kwa pavement mpaka asubuhi. In fact, unaenda job unamwacha hapo kwa pavement where it's hard, amelala.
Ameng'orota.
Lakini mdosi yule yuko na kitanda alinunua furniture palace. He can't sleep at night. Akili yake tu Exactly.
Ni doa alisanya za gava, za hosi.
Amesanya tu ndo za sha.
No, there's a truth in that. Even biblically, we believe that when you do something good, the Bible says that God is a rewarder, not a robber.
Yeah. Yeah.
The second thing inasemanga, if you help the needy, you owe God. So kuna kitu tunaitanga kwa Bible principles, na kuna zingine tunaitanga laws. So when a principle is applied, no matter who applies it, they will get the results.
Okay.
And then za kuna zile ni laws. So the law works when you obey it, and the law will work against you when you disobey it.
Okay.
Sasa turudi hapa kwa mi nimeamua kupursue my own kipofu ameona.
Ehe.
Theology yangu imeisha. Hapo arguments zangu zote za hip hop, za uras, za dini zimeisha. Juu mimi nilikuwa naenda towards uras. Uras ilikuwa juu napenda muziki.
Okay.
So nilikuwa nasikia urasi na nimekia sense na ukiangalia warasi ni watu roho safi, kushare ilikuwa real.
Sana. Sana.
Wasa wa genuine. Na sasa ni wabaya, but they warasi wengi wanaamini Old Testament.
Yes.
Na ni kitu fiti sana.
Yeah.
So nikaamua sasa hii kitu lazima nijisome. Sitaki kuhubiriwa, sitaki kufanya anything. So nikasoma Bible Genesis to Revelation, na nikaanza.
All of it.
Yes, all of it. I didn't understand everything, but this was this.
We? Uh-huh.
Niliacha kwenda church. Juu nilianza kuona kuna vitu ziko kwa Bible sijaiambiwa.
We kanisani.
So later nikadiscover the role of the church is to give you 15%. Around 85% ni wewe utafute Mungu.
Aha. Should be wewe mwenyewe.
Yeah, so nikaacha kublame church, mi nikarudi nikaanza kwenda church.
Okay.
But my conclusion was very simple, that all religions are trying to understand spirituality.
Yeah.
That was my conclusion. All religions, Islam, Judaism, Christianity, the end goal is understanding spirituality.
Okay.
That's the first conclusion. The second ilikuwa, all religion, they believe that the earth will come to an end, kutakuwa na judgment, kutakuwa na judgment ya good and evil, and some religions cannot fully explain the source of evil and an end.
Okay.
But science haina hiyo itaisha aje na nini, so there are many speculations. So every religion, hata Chinese, kuna religions za Chinese ile wanga black and white, they believe in the circle of infinity, hii kitu bado itakam kuisha. Majority of the religion wana believe that good ita overrule evil, na kuna wale wana believe wakati evil imerise ina tilt the balance, and that's why universe sasa itahitaji mtu atakuja kuileta back into shape, kwa sababu when evil imedominate, then we'll need a sovereign power to come and restore good.
Okay. Do you think it's the same as like when you look at the flood during Noah's time, where God sort of like destroyed that world and then it started anew after the flood?
Yes. Yes.
Do you think it's maybe like the same thing? Because I also feel sometimes that there's so much evil that one day we will have to, itabidi hii dunia tumeisha ndio tena ianze upya na watu wale wanataka tu just to make the world a better place.
Yes. Yes. Yeah. Now that's where the Bible comes in. Because the Bible explains the origin of evil, the source of evil, and the impact of evil. So the origin of evil is Lucifer. How did evil get in the earth? By a legal conduit called man. So man alitumika kama a legal being on earth to introduce evil. Now when evil entered, in our Christian faith we believe when Jesus died, he dealt with the power of sin, the consequences of sin, but he did not deal with the presence of sin. So hizo ni vitu tatu. The power of sin is that the wages of sin is death.
Death.
The consequences of sin ilikuwa hiyo death. Alafu sasa the presence Bado, but he will deal with it. So wakati tunaongelea kuhusu rapture, it is when the church will be taken out of the earth, the Lord will deal with the sin, the presence of sin. Ukisoma the last chapter of Revelation, the church will be restored back to the earth. And that earth haitakuwa na dhambi. It will be a glorious earth na itakuwa na bahari. Because now the people will live in the presence of the Lord.
Haitakuwa na bahari.
Yes. Now, Christianity, this is what we believe.
Lake Victoria, Indian Ocean.
Hazitakuwa. In spirituality, generally, kuna kitu inaitangwa the land spirit, the marine spirit, na kuna the air spirit. 78 or 75% of the earth is water. So the biggest demonic kingdom is not on land, it's in the sea.
That's true, eh?
Yeah, at the Revelation utasikia the dragon was coming from the sea. Of course, kuna metaphor, the sea can represent people. But you realize majority, wale sasa wametoka Nigeria where they have water bodies and they see the spirituality, they will tell you about the mami water, those are the mermaids. They understand them. Hapa Congo, they understand them. Wale wenye wako Mombasa.
Actually, ukikanga nao wase, especially our say those guys who fish in the middle of the night and everything, they tell you the funny and strange things that they see in water.
Because it's hard to explain ya mtu ako inland, reality za spirituality ziko kwa water. So the biggest kingdom inakuanga in the water. And the water is also, so that's why now the concept if evil has to be eliminated, then that territory has also to be eliminated. So that's why the end destination of a believer is not heaven, is a new earth. And that new earth itakuwa, the devil has a time to dominate. When his time is up, then now the judgment of Lucifer will take place, and then the Lord will come and restore the earth. This is the faith. In the original order, lions did not have the violence. In fact, the best example, in the original order, mosquito ilikuwa inakula nectar. Haikuwa inakunywa damu.
Mosquito.
Yes, mosquito ni insect. Si inafaa kuwa kwa hizi insect zingine.
Kwanza sahii haki zimejaa, ni kazi zimetumwa from.
So ukisikia mosquito, that's a backslidden creature kwa sababu of the presence of sin, the nature of sin. So there was corruption in creation. There was corruption in the order of things. That's what nasema wakati restoration ita happen, a lion will be living with a lamb. Kondoo atakuwa anakaa na simba. Saizi haiwezekani kwa sababu there is a violence in a lion.
So basi hizo ndio zile ziliwekwa pale kwa ile nini, mali Daniel aliwekwa, basi hizo ni zile simba zilikuwa zinakula watu. Ndio sababu zilikuwa tu zimetulia.
Hizo ni zile tutakutana nazo, ni za rapture. So that's what, so for me the Bible inakuanga na five things in it. Eh? When you read the Bible, you get inspired. When you read the Bible, you get principles. Wisdoms za life ziko hapo. When you read the Bible, you get to understand spirituality. When you read the Bible, you get to get some truths. In fact, hata kuna watu teach other spiritualities but hawezi abandon the Bible. Because kuna vitu wanaona kwa Bible, wanasema, this is a spiritual reality.
Bible.
So they will tell you, you know, the good book. So the challenge has been, most of us teach the Bible from inspiration. Mungu atakuja, Mungu atatenda. And it is because many of the people in Africa are going through a tough time. But when you go now to places like Nigeria, Ghana, the West Africa, where spirituality is very high, they also teach the Bible from a very deep spirituality. Because the territory pale hivi inawaallow. Juu ameona, unaona kama mtu anahubiri Ukambani ama Kisumu. Sasa nikikutana na wale fishermen, nianze kuambia kitu mna deal nayo, it's a marine kingdom, it's a water spirit. Atakuwa zile za hiyo kitu unasema naielewa. But Nairobi nikimwambia atasema hizi stories za jaba.
Atasema hizo kabisa, kabisa.
So sometimes territory inaanzanga kudictate depth ya what you can teach. But juu saizi watu wanakuwa more spiritually conscious. Now we who are preaching must begin to open the realities of spirituality, but we must teach progressively.
I keep wondering, and I discuss this with like-minded friends of mine.
Yes.
And we are always talking about why is it that the Bible portrays God as a vengeful God, God mwenyewe ako tu na hasira, wewe unataka tu kuungua. Yani sasa wewe ukishaingia hapo unataka kuungua, yani maisha yako ile imebaki yote itakuwa tu ni kuungua. Like they put him out, him or her, whatever, to be, oh, God tu mwenye yuko na hasira. And for me, the God that I know and the God that I believe in is not that God that is portrayed in parts of the Bible. Yeah.
That is not the God that I pray to. That is not the God that I have experienced. So why is it that some of the parts of the Bible are so controversial? Even some of the stories that you see do not make sense at all.
Kama gani? Tupite kwa vile.
Hata hii yenye nilikuwa tu nakwambia hii tu ya Jona na huyu msee mwenye alipanda juu, nilikuwa Elijah mwenye alienda juu na chariot.
Ya Jonah. Na hata hatukwenda na chariot, alienda na whirlwind.
Alienda na whirlwind. Hebu sasa sikia yenyewe, hata we ukisikia hizo story tena unakwanga ama hizo zinakwanga nini? Inaitwa metaphor.
Some of them, eh? Maybe tuanze na gani? Tuanze na ya Jonah.
Wacha tuanze na ya Jona. Hapo hebu nipeleke na Riang.
Story ya Jonah, the
Alulu sungetuchu.
context ya story ya Jonah inakuanga in the culture of the people. The people wa pale Jonah alikuwa ametumwa Nineveh. They used to worship the creatures of the sea because that was the sea. So they had an image of a certain god who looked like a fish.
Okay.
So that's what they used to worship and believe in.
Okay.
So by the time Jonah anamezwa na hiyo fish, it was actually an evangelism to the people. Because sababu when the fish vomited him and the people saw, automatically they believed this is a messenger of the God. Now ukisoma the repercussion of his message, the king pronounced a fasting, mpaka wanyama walikuwa na fast. It's the only fast where animals were told to fast. So the whole nation entered into fasting. So it is like a certain territory believes in a certain God, and God uses the image of that God to release his messenger so that he's able to speak. But the metaphor of that story, Jesus aliwaambia, you guys are looking for a sign, but as Jonah was in the belly of the fish 3 days and 3 nights, so shall the Son of Man be. Kumaanisha he will be buried for 3 days and 3 nights, and then he will resurrect.
Then rise again.
So the metaphorical part, it was also a picture of the resurrection of Christ, that death will not hold him and death cannot contain him.
Okay.
So that was it. When we come to Elijah, it's a very deep, now that's a very spiritual concept. Whatever Elijah carried were chariots. This is what we say, in the culture of warfare, when you see a chariot, is a language of territory. When people went to war and chariots were there, king was available for battle.
Yeah. Yeah.
So when you are given a spiritual authority in a territory and you are the ruler, the symbolism of that territorial authority is a chariot. So that's why wakati Elijah alienda, aliambia Elisha, when you see me go, when you see me go, you have it. What Elisha received was not the cloth, it was the chariots. Because the whirlwind took him and carried him, but the chariots, the territorial authority, iliachiwa nani?
Okay.
Iliachiwa Elijah, Elisha.
Elisha.
So that now he can take over.
Elisha.
And in fact, the Bible ni clear. Elijah aliperform 14 miracles, Elisha aliperform 28, because he received a double portion of his anointing.
Okay.
So the deeper spirituality of Elisha being captured into heaven, it is also a reality that there are people who will not die because rapture will find them alive. Kuna watu wawili hawakukufa, Enoch na Elisha. Enoch walked with God in Genesis until he was no more. Elisha is also a type of a people who will not face death. But when the trumpet and the sounds come, then they will be there.
Okay.
So why does God look like a very violent God? Now we have to understand this thing from Genesis. Unaona Genesis 4, wakati Cain na Abel walimeet na Cain akaua Abel. Do you know from Genesis 4 kuna kitu inaitangwa the Cain civilization? The Cain civilization was how man can live without God.
Yeah.
Kwa sababu Cain has been kicked out of the garden. And remember, Mungu alimwambia, offense is at your door. I pray that you over, my point is that overcome it. Kwa sababu wakati Mungu alireject his sacrifice, the man got offended. The man was not a murderer.
Yeah. Yeah.
And that tells you even in the natural, offense can make you someone you're not. So badala ya kumanage offense, the enemy used the opportunity of offense to kill his brother. So when the blood of the brother, that's innocent blood, wakati ilianza kulia for vengeance, now God came as a judge, not as a father.
Yeah, Abel.
Na Cain hakuwa anajua Mungu as a judge, because all along they knew him as a father. Na ndio maana aliavenge the blood of Abel, because that was innocent blood.
Okay.
Vile tumesema mtoto wana that blood, God will avenge for it.
Yeah. Yeah.
So now the man is kicked out of Eden In the presence of God, he now begins a lifestyle. And there are five things mentioned in Genesis 4. The first thing is that the generation of Cain became polygamous. So they distorted the original order of marriage and family.
Okay.
And that's now happening in our day, the Cain civilization.
Mm. Mm-hmm.
People are now distorting the original function of even marriage.
Mm-hmm.
For them it was polygamous. Now we are going even further. The Rainbow Coalition. Ya pili, his generation, kuna one of the descendants alipioneer music, which was not worship.
Mm-hmm. Mm. Okay.
That's the origin of secular sound. It was a generation of Cain. So whereby there is sound that worships and there is sound that keeps us in entertainment. There was a generation that came up with forging stuff out of iron and out of bronze.
Okay.
That was the civilization of iron.
Like, yeah. Mm.
Hapo ndo security, warfare, mambo za kulima zilianzia.
Mm-hmm.
Na pia kuna mwingine alikuwa anatengeneza tents, a language of habitation and livestock. So wakaanza kujitengenezea dwelling, because they used to live under God. So now they have their own dwelling, they have their own livestock, and they have their own habitation.
Mm-hmm. Okay.
So the moment man akona security, man akona food, man akona vile anaweza jiprovidea, then that man does not need God.
Mm. Need God. True.
So this is considered as the foundation of secularism and atheism. And now when you escalate it to our day, nations that have majestic of weapons, a sign of security, nations that have food security, nations that have advanced technology and civilization, they lift what we call humanism.
Mm-hmm. Yeah. True.
So what do they do? They reject God and they see there is no sense.
Yeah.
And also Cain generation, Cain was the first man who built a city.
Yeah.
Because cities are systems, they are not building, they are ideologies.
Mm. Mm.
So sasa tukitoka kwa Cain, we already see there is a whole secular civilization coming.
Mm-hmm. Mm.
So kutoka hapo tumeingia kwa the Tower of Babel,
Yeah.
where man has come together and they want to challenge God. Si kulinyesha floods ikafika hapa, tutajenga kikitu hata kuflood hautatuondoa.
Yeah. Lakini mbona hiyo Tower of Babel ni kama ilishake Mungu?
Yeah?
Mbona ilishake Mungu akaona ni kama wanaenda kumfikia?
Juu walitumia principles spiritual.
Mm.
Now one of them was unity. Whether men are united in error or in good, unity is a force of advancement. And ndio maana alisema if these people continue like this, united, God appreciated us wameshikana, us wakiendelea hivyo. Unakumbuka maGen Z wakienda street, kama wangeendelea hivyo.
Mm-hmm. Mm. We'd be talking a different story now.
So the language was very simple. Dismantle their unity. They are speaking one language, they are tribeless, they are nini, they are nini. So wako na oneness.
But did God actually think that these people were going to get to him?
When you study the concept of that day, so unajua ilikuwa post flood. Na what caused the floods? What caused the flood is that ukiangalia Genesis 6 inasema that the sons of God, those are dimensions of angels, walianza kuinteract na humans.
Mm-hmm.
So not only did they have sexual interaction, walianza kuwa teach spiritual realities of where they were coming from.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So humans wakaanza cooperate na certain intelligence that was only available in the heavens.
Okay.
So by the time walianza kuproduce another species, not the one that came from Adam.
Yeah.
So kukakuwa na another species. Na by the way, Jesus alimention hii kitu akasema, as it was in the days of Noah, so shall it be before the second coming. What is happening now is alteration of the genuine species of man, alteration of DNA. Unasikia genetic modification. Saizi wana study the African genetics because kitu kama chicken pox inaweza ni attack Mwafrika, inaweza shika mzungu.
Mm-hmm.
It's a genetic, scientific, modified kind of disease.
Mm-hmm.
So you don't know how far men will go with this genetic modification, because already wanasema saizi they can now mix the gene of a man and a sheep and come up with a human kidney, human heart.
Mm-hmm.
Unaona hiyo concept?
Yeah, or they can even put the heart of a pig in man, and the man can live and operate with the heart of a pig.
Yes. Yes, because man has always wanted to decode the mystery of living without death. Now, the only people walijaribu kufikia hapo ni the Egyptians in the concept of embalming.
Yeah.
So they can preserve the body, but they cannot arrest the spirit and the soul.
Okay. Mm-hmm.
So hao ndo waligo farthest in their civilization. So now we have a mixed system that we have species of humans that have interacted with other celestial species. That's why they say the men who came were men of the known. Walikuwa ni watu wa technology. For you to see it was major, if Noah had to build such a magnificent structure.
Mm.
The technology, the engineering work, the architectural design.
That involved the ark.
Na watu walikuwa wanakuja kuangalia na wastuki. Ni kukwambia the civilization of the days of Noah was advanced.
Mm. Yeah. Yeah.
Jesus akiimira, ukiangalia saizi, building a skyscraper, the continents are watu wanashindana nani atajenga kubwa.
Mm.
Otherwise, ukianza kujenga, we are not moved.
Yeah, true.
So that tells you even in the last days, civilization itakuwa very high. And that's where we are right now.
Mm-hmm.
And then the concept of genetics, hii mambo ya GMO ishaingia. And it's now getting, saizi ukistudy the advanced studies that are being funded have everything to do with genetics.
Mm-hmm.
Kuna movie ilitolewa wakionyesha mtoto anazaliwa but ako na mabawa. Kuna hiyo unaona wanasema watu wakisema identify as an animal.
Mm-hmm.
Kuna ile watu walikuwa wanaita wolf.
Mm-hmm.
A man is a man by day but a wolf.
Mm-hmm.
And they are looking, wanaanza kusema it's possible to mix genes.
Yeah, by night.
So we are going back to the days of Noah. So for God sasa, juu God alikuwa anataka human species from Adam. So in the days of Noah, and they say the population was almost 6 billion. It was a big population.
Mm-hmm. Okay.
It was only one family that had not corrupted itself. And that was the family of Noah, 8 people. That's why out of the 8, the Lord could now begin afresh from Adam, a real human species.
Mm-hmm.
Now out of Noah sasa ndo tunapatanga the fragmentation of the different nations globally.
Mm.
So that's why now the floods came.
Yeah.
But remember, you can't kill spirits. So the bodies were taken, but the spirits still remain.
Spirits. Mm.
So it is believed whatever sponsored the Tower of Babel system was the spirits that were there.
Mm. Mm.
Do you know even today, umesikia kuhusu bloodlines? Some of these things inakuanga conspiracy theory.
Mm.
Ukisoma vizuri utasikia the world is ruled by certain families and certain bloodlines.
Yeah. Yeah.
Na deeper teachings wanasema the world is ruled by 300 families.
Mm-hmm.
The whole matrix ya Freemason lazima ujilocate among the family 300.
Mm-hmm.
And they say this family have preserved their origin and they are traceable to the days of Noah. These are the family of the Nephilims. So they are not ordinary men. That's why unaanza kusikia watu wakiongea kuhusu reptilians.
Mm. Mm-hmm.
These are not just ordinary men. That's why unaangalia the level of their success, the level of their intelligence, the things they are creating that the world is absorbing.
It's not human, really.
It's not human. Unakuta unaanza kurealize this is the wisdom of the ancients. And it is above the realm of men. Some innovations unaangalia unajiambia this is not just innovation.
Mm.
So the easy ndio 33rd degree to the 300 family. So that's what unasikianga kuna level certain things that are in Vatican, if they were, kama zitaachiliwa dunia inaingia vita.
Yeah. Lakini hebu nikuulize, Pastor T, when you talk about, like, let me say, when you talk about Freemason and we talk about Illuminati in that same breath, what are these organizations? Like, really, like, si usemanga tu, ah, ule msee ni Illuminati. But when you ask that person, Illuminati ni nini? They really can't explain. And when you do your research to check out, they're secret societies that have come together for a common reason. They're like-minded and they're doing stuff together. Even when you look at Freemasons and where they started, they were stonemasons back then. And then they came up with this organization. And now because it's like a chama. You know, vile wanawake si na chama. And we just don't invite anyone. Even us, it's like a secret society, because tuko na kachama ketu and we have a reason why we have come together. So,
Freemasons, the fact that wanaitwa secret society, ni kukwambia whatever you know is not what they want, is what they want you to know.
yeah.
If it has to be a secret. Nili interact, in my research, nili interact na certain books that were written by former Masons, and those books are no longer, hata alikuwa amefanya ma podcast YouTube na zili disappear. The guy said hizi vitu hazitakaa, and even said how they will kill him, because he said, "I took a vow that if I ever speak the secrets, a knife will come from my ear to ear, because as I expose them, that's the vow, and you seal it with your blood." So wanakutoa blood, then you seal it. Sasa you're sealing.
Like this is the former Freemason who are
These are, yeah, hata kuwa Freemason was in a different order, which is higher than the Masons.
Okay. Okay.
And I can't mention the name because it identifies with a certain church.
Yes.
But they are the ones who now control the globe.
Yeah.
But the Freemasons, ndio there is nothing like Illuminati. Illuminati is what people tell us. But the reality is that they are Freemasons Illuminati is who, what they do. They are illuminated. They operate from certain orders of intelligence that is not ordinary. So whatever they read, Illumination.
And what's wrong with that?
So, but their core business is to control the world and to put the world into a new world order, whereby everything is now governed centrally. And they say the reason why hatujaingia kwa hiyo new world order is because these 300 families hawaja agree. So kila mtu anako entitled. So they keep on disagreeing, and that's why now the confusion. But the template is there, the concept of one economy. There's something nani alisema juzi, which ought to bring the world into an attention, Elon Musk. Alisema soon and very soon there will be no poverty. Because when we come to one economy, one currency, ni kumaanisha you have to do away with the third world country. So it means that we are all equals in terms of economy and currency.
Wasitufanyie hivyo juu sisi hapa sasa si ndio tuko hapo kwa hizo ma third world ama tuko wapi?
But ukisoma predictions na projections, wanasema like Nairobi in 2100, Nairobi will be among the 10 biggest cities globally.
So hii Singapore naiona kabisa.
Hii Singapore itakuwa zaidi. Kwa sababu China wamefanya kila kitu, hakuna kitu mpya China wanaweza do.
Yeah, true.
Amero. So Africa ndo the virgin territory where you can now invest, build, but tuko na the youngest population, a median of 18 years. So there are people who see that age as a threat, and there are people who see that age as an economic engine. But majority have seen it as a threat, especially the West. Because if we convert our numbers like what China has done, we'll be the superpower. We have the best weather, we have resources, we have the best economy.
True. Have the minerals.
The problem is not even a God issue, it's a man issue. We have the wrong leaders. So the moment conversations itaanza kugia, and anyone who tried to talk about one Africa was met with wrath, because they know what that means.
True. True.
But you see, time is the best healer. So that's why unakuta some of the places United Nations want to come here. So because already they can see where the future is.
Yeah.
So the challenge will be when the people come, establish in your nation, and you become foreigners in your own nation. Because that's wako na economic power, wako na system and all that.
Yeah. Kweli.
Yes.
Whew.
So Illuminati tu ni branch ya, they are the who is who. They are the elites. You must have something to offer. In fact, Freemason huwezi join juu umesota. But what happens is that
Oh, ye poor Lulu. Oh, ye Calvo. Oh, yeah.
but ile kitu watu wanafaa kuelewa, kuna Freemason, which now harbors the Illuminatis.
Okay.
And these are technocrats. These are media personalities. These are people who change conversations. These are people who change policies. So they're not even interested who's the president. They're interested, nani ako kwa CBK, nani amekaa kwa judiciary, where policies are changed.
World leaders. Yes.
President is a very small tenor.
Oh, okay.
Yeah. So for them ni nani ana control entry ya do, nani ana control judiciary.
Ah.
Saizi sheria za Kenya ni nani aliziandika? Because that constitution is longer and you must be the brains. Tech, nani ana control tech? Nani ana control conversations in Kenya? That's where they are. But there's another branch called the occultic. Majority of the people wenye unakuta wanaitwa Freemason but wako na results za pesa na nini, they are not possibly in the Masons, wako kwa occultic. Now occultic is 100% Satanism.
Okay.
Hiyo ni ile unaambiwa tafuta mbuzi ya black, tukutane Indian Ocean saa 6, chinje mbuzi tuimwage. Hiyo damu ikimwagika, na hii maombi unafaa kuombanga kila siku saa 9, una declare jua ikiwa hapa, mumuni ikiwa hapa, that's the order.
Hiyo tu ndio inaweza nilemea. Mbuzi ya black naweza pata, naweza fika Indian Ocean. Kuamka saa 9 kuomba.
And now the challenge is if you disobey, there are repercussions.
Aha.
That's why utakuta kuna wase uingia wanatukuta church, utatuambia pasi, mimi niliingia kwa kitu sijui na nimeanza kutishiwa.
Yeah. Yeah. For real, eh?
Yes, because now for the occultic, you now summon spirits and they help you. Spirits are legalistic. So saizi nikienda niseme mi nataka do, hiyo vile umesema unataka do, they know which spirit to summon, which sacrifice to raise, and which instructions to give.
Eh. Eh.
That's why we can go to the same occultic priest.
Eh.
Mi niseme nataka political power, whatever ataitisha tofauti na wewe mwenye unataka do.
Yeah. Yeah.
Mwingine aseme nataka kuwa famous. All of us demands will be different because ile spirit itakusupport si yenye itanisupport, na ile itasupport ule wa fame si ile itamsupport, na demand za ule ni tofauti. Huyu wa fame anaweza ambiwa ile spirit tutakupatia haufai kumarry.
Hiyo ndio instruction ya hiyo spirit.
Yeah.
Utaget do but usimarry na usikuwe na familia. Na siku ile utasikia tu unataka kuoa, uoe. Punishment, repercussion. And spirits don't know.
Wacha nianze kuangalia wale watu wako kando yangu. Yuko na pesa lakini hana bibi na hana watoto.
So unakuta kuna hizo demands.
Yeah.
Ama utakuta ulipo instruction hizo do, you can never help anyone. So unakuta mother amesota, very close people, they are very poor. But the kind of life this guy is living, mko hii gari hata mguu tu akiuza anaweza amshia madhe kitu.
Yeah. Anaweza kweli.
Siblings, sometimes unakuta pia mazishi kwao.
Kweli. Unapata hata wengine labda kwao kuna machizi nini.
Yes, yo kuchizi pia, mazishi almost every season juu lazima demand inakujanga.
Yeah. Yeah.
Unakuta sasa umekuwa famous, kuna next level. Hiyo next level unaambiwa hii sasa lazima, na sio unaamua. And this is what they do, many occultic, they dehumanize you. So they will ask for what you love. Because for the devil to use you, lazima ukuwe ume lose consciousness. That's why so unakutanga some of those people can never be sober. Jua hizi jiface.
Hawezi.
Utafikiria tu ni happy, Monday to Monday umze tu kunywa aki splash do.
Yeah.
Some of them see happy. They can't face themselves because of the darkness, intensity, consciousness. So lazima I silence every time. And that time you become a very good agent of the devil, because now you can do any dirty work.
And it's, yeah.
But in the eyes of men, you keep on parading magari, makeja, nini, but the emptiness that is within that person inakuanga deadly sana.
Yeah.
You lost control over your life.
Man, that is so interesting because you look at even the evil that is in the world right now and some of the things that you see a human doing to a fellow human, and you're like, this person cannot possibly have a heart for them to have done that to a fellow human being.
Yes. It's dehumanizing because you can't fully submit to a spirit if you still have self. Self is the biggest hindrance. Na hiyo the more dehumanized you are, then the more you become very active in terms of whatever assignment umepewa.
So let me ask you, Pastor T. First, I'd like to know, because what you're talking about is very interesting, honestly, and very exciting to me. Like, I would love to also just know even more of these things that you're talking about. Where do you do this research? Do you just go to Google and you just check it out? Where do you get this material to be able to read about these other worlds and all these other practices that, all these things that are just bringing an imbalance to this world of ours? Like, where do you get all of this?
Number one, conversations. Listen to people. People have a lot of information. So you'll find me sitting, some of my relatives are Muslims.
Okay.
We sit and I listen. And you begin to understand, oh, this is Islam.
Ah, yeah.
I have friends who are Indians.
Yeah.
So I sit and I listen. Then sometimes I hear something and I look at my Bible. I'm like, now I understand this. Because here tells me something different.
Aha. Yeah.
But equally, I do a lot of study.
Okay.
I'll say I'm a liberal reader.
Yeah.
I study even atheist materials because you want to see people's perspective on certain matters.
Okay. Yeah. Yeah.
And some perspectives really are heavy. Some even pose very hard questions on you, unajiuliza, we, hii kitu unaamini ni gani?
Mm, mm, mm.
Kuna kitu tunaitanga knowledge harvesting. Sometimes unaona sasa kama saizi ukitaka kujua stories za so whatever we are discussing, let's assume the occultic.
Mm-hmm.
I always go to PDFs and I look for what is written and I download like 5 of them and I compare notes.
Mm-hmm. Okay.
A lot of PDFs.
Okay.
Then by the grace of God, nimetravel kidogo.
Mm.
So everywhere I learn, I sit with the natives to understand their beliefs, their ideologies, their thinking and all that.
Okay. Mm. Mm.
There's a young man who got born again in church. Alikuwa ametoka from the occultic.
Okay.
And he came because he heard me talk about his story. So there's a spirit I mentioned inaitwa Leviathan.
Okay.
Vile alisikia tunaitaja akasema, "Hey, buda anatambua hizi vitu," because walikuwa wanafunzwa how to summon them.
Mm-hmm.
So akakam. We prayed for him. Almost 2 years bado hizo vitu zilikuwa zinamfuata.
Mm.
So because he was inside, alitusaidia sana kuelewa infrastructure.
That world, that one. Mm.
Yeah. Hata ile book iliandikwa, kuna book iliandikwa na some Catholic exorcist.
Mm-hmm.
In the early century, there was a branch of priests who were entrusted with casting out demons because they realized that the spirits are there.
Mm.
So a certain branch came out.
Mm-hmm.
And those exorcists wrote books on what they call demonology.
Okay.
And one of the writers said, when a spirit is under you, You have the authority because it now recognizes rank. Spirits ni kama military. So ikijua you're a man of authority, inajua sasa iko chini yako, ukiuliza swali itakwambia ukweli. So out of those exorcism, they wrote, it was like a research. So they'll sit down and ask, who are you? Who sent you? Where do you come from?
Ah, yeah, because when I watch the Exorcist, the exorcism of Sijui Emily Rose, you hear that voice of authority, which is the priest telling you, who are you?
Yes.
And it will answer, and I order out of that person.
Yeah, so it was out of that collective report that were collected that they came up with a whole manual called Demonology, which now helps the believers to understand the demonic world. And the man who wrote it even came to a concept of what they were calling the seven deadly spirits, seven deadly demons, and what they kind of dwell on. Inaiko kwa the book of Proverbs. So they mirrored that. They looked at the concept of gluttony. There's a spirit connected to that.
Gluttony.
Kukula. Kuna kukula ingine ni ya, si ya kimungu.
Simona nani nimeangalia. Lakini huyu ni Mluya, so yeah, hiyo yake iko tu sawa, yake ni nature.
Wanakuja hiyo ni nature. Sio makosa. Wakaangalia mpaka wakadiscover hiyo kitu ilinisumbua juu they even discover there's a spirit connected with laziness inaitwa sloth. And that sloth ikikuattack, it gives you laziness, but it gives you greed for something. But then nilistudy nikajiambia, hey, ni kaa generation yetu.
Yeah.
So you find someone very lazy, but they can do anything to get money.
Anything.
So nikajiuliza, hii concept ya tumehype baba, lazima ukuwe na pesa ama mama, then unakuta kuna ka generation kawase wa lazy hawataki kufanya job, but ukimwambia toa babako sacrifice, ako willing apate do.
Yeah. Yeah.
It is a spirit. It's called sloth. And when I studied it, nikajiambia hii ni deadly cause people might just think it's fashion.
Yeah.
People might make it look like socially correct, but it's bondage.
Yeah, but it isn't. Yeah, it's spiritually connected.
And it's spiritually connected. So unakuta you have a very careless generation that can do anything for money, but very lazy.
Yeah.
They want the life, but they don't want the price. So some of those materials, alafu sa the Bible mirrors the earth, ama spirituality mirrors the earth. You read something unaona ndio hii.
Kweli.
So it makes more sense. And then what happens ni kama tu logarithms. You find one material, next time unaanza kurealize you are digging deeper. So zinaanza come.
Yeah. So, and having all this knowledge on spirituality and demonism and all of that, I just hear, and from the stories you hear that, the devil is never happy when you get to know him deeper, when you keep researching about him and all and his evil world. Have you ever had like a spiritual attack because you're really, you are studying his world and enlightening people out there about it? Do you ever get like attacks and stuff like that?
Yeah.
Like,
What happens is that the kingdom of darkness is weaker when revealed. But the kingdom of darkness is very smart. When you speak a lot about the devil and fail to speak about the alternative authority, the devil can even sponsor you. That's why unakutanga you can raise a church that is devil conscious, not Jesus conscious. So wanaonanga tu mapepo. Panya black inapita hivyo unasema roho ya umaskini nakataa. Na ni panya tu ya base juu ya uchafu, unaona?
Yeah.
Paka tu imepita ya black, ushaona uchawi. Paka ya white imepika ama ndege tu imeland kwa mabati usiku, umeanza kuona mashetani.
Yes. Kweli.
That's why ukiangalia even some of the most watched and some of the most attended services, they don't glorify Jesus.
Ndio hizo. Yeah.
They don't glorify ile power. Utasikia mtu amesema toka toka, fire fire fire, toka toka.
Shetani toka.
They don't glorify that name that said in the name of Jesus come out. Utasikia hii imefunga pesa zenyu, imefunga watu wenyu, imefanya. So 90% ni kuinua shetani. So I can tell you the church is marketing the devil more than the devil himself.
More than
Because nakumbuka kuna wakati ODM, wakati wa Kibaki, it was obvious after Kibaki ODM wata take over.
wow. Very true.
Then they launched a campaign against Uhuru Ruto. So wherever they went ilikuwa Uhuru Ruto, Uhuru Ruto. So the people became popular and strong more than they were even
And they were being marketed by their opponents.
Yes. So that's the same strategy the enemy. So unaona nikileta kamera hivi nikuweke hivi. Sema wewe ni nani? Ah, devil anajuanga wazai tuko na hewa hapa.
Kabisa.
Live TV. Tutishie Kenya. Sikia mimi naitwa Queen wa bahari. Mimi nimeshikia pesa zake. So they know. So the best balance has to be, you can't even begin teaching members about the devil. In the banking culture, wanasemanga they teach you the original notes. By the time unaguza fake unajua hii sijui. So we have to begin by teaching about Jesus, so that by the time another power shows up, you're like, I know this power, it's not the one. So those demonic attacks are there. And that's why we stay prayed up. Many people pray for me. Even this year, it was very intensive when we were beginning the year. Very intensive. I've seen demons even in my room.
For real?
Yeah. You see the man. There's one that I saw. Ilikuwa inakaa ni kama like a back of a tree with red eyes. It looked like a back of a tree. And I'm happy someone else saw it. Ilikuwa kitu kicreature tu kimeniangalia. And that time tulikuwa tunajenga church. Na hatukuwa na do, offering ilikuwa less. So nikakaa down nikajiambia kapa si nitateach watu kuhusu giving for the next 4 Sundays. Then wakiunderstand giving wataanza kutoa do na tutajenga church. Sunday fulani nikiwa kwa altar nikaambia wasee, by the way, wacha nisiwadanganye, hii kazi ni ya Mungu na hajaishindwa. So mi sita change message ndio niwateach ndio mwanze kugive. Kwambia mi nitahubiri ile kitu Mungu anataka ni preach. That night is when I got an attack. So and the thing was angry because the concept was toka kwa ukweli, fundisha watu story ya giving na watagive. So that anytime unataka kurudi kwa ukweli, hii kitu itawadeliver, wewe utakaa hapa. So it's a hijacking of many pastors wakati project imeingia kabisa, unaangalia unaona hii kitu inataka do. So unakuwa na man-made strategy. So na una realize ile day uliteach giving, wasee walitoa. Ile day umehubiri utakatifu tukae fiti, offering inaenda chini. So naturally utakuta you have an inclination. And I can tell you, some churches are very innocent, walikuwa caught up kwa hiyo spirit, na ni spirit ya mammon. Whatever showed up ilikuwa mammon. Because sasa unaanza kuraise watu wako na appetite ya kupata do, kupata vitu, na umewatoa kwa ile hesabu ya kuna vile watu hubarikiwa.
Kweli.
So utakuta watu wataenda waibe kwa gava, wapige mtu ngeta, waseme pasi God alini bless. So Ukiangalia, ukiinterrogate ile blessing una realize kuja kwa njia za Mungu.
Ndio imeleta do church.
But because materialism ili overthrow, so tunaanza kuipokea tukisema hey, mazee God amekuinua. So that's when I realized, ndio hii. The fulani nikateach about sexual purity tao. Wasee tukae fiti nini. Kuna spirit ilinitokea inaitangwa Jezebel. Ay, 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 ay. Ilinivuruga. Kwa sababu one of the spirits inamaliza generation. Kwanza mi inbox yangu ange imejaa ni pornography na masturbation.
For real?
So unasikia mazee hii kitu sijui na initiations zinaanza mapema watu wakiwa young sana.
Oh no.
So unakuta msee amejaribu kila kitu. So hiyo time tu nilisimama kubonga kuhusu hiyo story. Ay, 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 ay. Ilikuwa noma.
Like nini, mbona una interfere na works zangu?
Hii ndo nimeshika generation hivi. Juu unajua mtu akijikuta kwa pornography na masturbation inaanzanga ku affect self esteem. Confidence yake ina die kwa life. So drive yake ina die kwa life. So unakuta hata msee alikuwa na big dreams, ambitions, ameanza kujishuku. Anaona hapana.
Zinadidimia.
So unakuta tuna raise wasee. Ukiuliza msee, na ukiwa mbigi unataka kuwa nini? Unasikia, basi nataka kuwa dancer. Na kuna shida ya kuwa dancer, but unaangalia grades, mtu hivi vile alikuwa anakaa unajiambia hapana.
Something is off.
Something is off. So anytime una release sound inakaa ni ka deliverance, kuna kuanga na hiyo kitu inaitwa counter attack. Hiyo counter attack uka. Na hiyo counter attack kuja mara mbili, either hiyo spirit itataka wewe, hiyo kitu unapiga sasa inataka kukuattack. So inakuachilia appetite ya sex. Ndio ukose authority ya kuongea kuhusu hiyo kitu.
Yes. Because you're in it, umeingia.
Hiyo hata unakutanga sometimes mtu anakupiga TikTok. Basi mzee anatuambia nini? So unakuta sometimes vita hata zingine tu hutokea hata kwa mablogs nini nini, unastukia there is a certain battle Kusilence voice yako ndio usikuwe authority over this matter. Ona kaza hizi, nikiweza lose marriage yangu, ni nini nitaambia wasee kuhusu marriage?
Very true.
Utaambiwa we ulishindwa kuweka.
Ulishindwa na yako, ni nini unaweza kutuambia?
That's why nasemanga hata ukiona pasi amedunda ama kitu imemhappenia, mpray.
Kweli.
Inaweza kuwa kuna kitu alikuwa anapiga ikamkuta na force na hakuna mtu alikuwa kumcover. So si wote tushamcancel, lakini ndani yake huo pasi kuna kitu alikuwa na deal nayo, hiyo kitu ikamrudia ndio imnyamazishe.
Kweli.
Ni kaa tu siasa, mtu akiongea sana unasikianga amenyamazishwa, kunatulia.
Amenyamazishwa kweli.
Hii wasa wana advance. So hii kingdom wanga hivyo ni vita.
What do you think about churches zile zimetokea, na saa zingine utaona huyu anajiita pastor ama anajiita whatever it is, because they have different names. Kuna prophets na kuna sijui nani, and the things that they talk about in church and the way they treat their congregation. Some of it, I know that I spoke about it the other day, and of course there was an attack on me from that very pastor. He calls himself a pastor. I don't know if I would call him a pastor. Of course. So what do you think about these churches zenye zimeibuka? Na ukweli wasee wanajaa kwa hizi church na unapata enyewe huyo msee anahubiri, anamtukana. You see some of the people who are brought there and some of the things that they say hapo kwa altar, because for me I believe that that is one of the holiest and blessed places in church that mtu tu afai tu kwenda hivi. I'm not even comfortable with politicians who are given space kwa altar aongee, and that Sunday morning kwa gazeti yeye ndo jina yake imesplashiwa hapo that doors imepotea under him. What do you feel about these churches na vile zinajaa?
Mi nitakwambia, hata before niokoke, si tulikuwa tunaogopa Mungu. Tulikuwa tunasema hakuna haja niende church nidanganye Mungu. Hata ukaita mlevi church, umwambie aimbe wimbo, anatoanga kofia na anasimama kwa kona.
Ni kweli. Ni kweli.
Ni kumaanisha watu wajaokoka wanaogopa Mungu, na kuna sekta ya watu wameokoka wamekuwa so casual na Mungu to a point that it is actually hurting and damaging. There are many churches kabisa, tukiangalia na standards za maandiko, si kanisa, ni biashara za watu. Tuingie tu 100%. Statistics zinasema the biggest social currency in Kenya is religion. Na sasa utaelewa kwa nini hata politicians hujialign na religion. It is the biggest social currency.
Currency.
So anyone that identifies with religion, aseme tu Bwana asifiwe, Kenyans wamekutrust.
Kweli.
Useme tu hapa hii ni madhabahu ya Bwana, naitwa prophet so and so, Kenyans wamekutrust because it is the biggest social currency. And that's why sasa utakuta either mtu ako true ama false, bado akona numbers. But this is what happens. Majority of these people hawamalizangi 5 years, either before God are exposed. Na inakuanga vitu tatu: they either die physically, kuna wenye wamededi, kuna wenye wamededi, either kitu inatendeka na kitu yenye alikuwa nayo inaisha kabisa. Hiyo sasa inakuanga ni kitu, an exposition will come and you can't argue with it. It kind of tells you this is the guy. Ya tatu inakuanga they will be exposed, but they have a way of just coming back. They have a way of turning and repackaging and realigning. But at the end of the day, God anakuanga amedo part yake. Like nishakwambia, huyu tuko pamoja. So whoever goes there is under their own.
You're on your own, yeah.
There are some who are attacked, but the attack is malicious. But there are some, hata sisi watu kabisa sisi, hata wale watu wajaokoka wanajuanga kuna church siwezi enda.
Kweli.
Kuna watu hujuanga sijui nitaenda church gani, lakini hii siwezi enda juu iko na mchezo. The challenge sometimes pia nao watu inakuanga unaweza acha Mungu, lakini Mungu akuache na gift yake. That's the challenge. Naweza kuwa leo mimi niko na power, God anaweza zinaitangwa charismatic gifts, labda ya kuprophesy ama hata naombea watu na wanapona, na nianze kulipisha watu na Mungu aniache, lakini Mungu akitoka tuangae kama binadamu, ile kitu alikupea anakuachianga. So ndo nasemanga the gift of God is without repentance. So niko na genuine gift but sina relationship. Unajua Bible, Yesu alikuja akasema in the last day si wote wamwitao Bwana Bwana watakaoingia ufalme.
Kweli.
Alafu akaanalyze sema kuna watu watasema we sang in your name.
Wengine watasema we healed, kumaanisha kulikuwa na evidence, mtu alikuja kipofu na akaona, kiwete akatembea. Na akasema we prophesied, kumaanisha mtu alisema 2026 hii na hii na ikatendeka in your name.
Yakatendeka. Yeah.
Then this is what Jesus will tell them: I never knew. The word there is new, not know.
Yeah.
So kumaanisha siku ile nilitoka, mulianza kuoperate as strangers. So you used my gift. Na hiyo scripture inaenda hapo ikisema your reward is with men. That's why na ukiangalia pattern, there is giving which looks like terrorizing, coercing and manipulative, kwa sababu when the fear of God is in you, hautaona mtu from offering, utaona mtu from kumsaidia.
Yeah. Yeah. Yeah.
This is a creature of God. When the fear of God is not in you, everyone is a client. So we begin to see you from how can I benefit from this person?
Yeah.
Na the moment fear ya Mungu imekutoka, then you are driven by your desires, your fears, your hunger. Na sasa utakuta people will now come and buy miracles. So the healing is true, the prophecy is true, the singing is true, but the spirit. That's why Bible nasema test every spirit. Si ile kitu imetendeka, ni spirit gani ilikuwa nyuma ya huyo mtu.
Behind it. Yeah.
Kama mtu atakwambia siwezi kuprofesia before nipe 10,000, huo si Mungu.
Yeah.
Kama mtu atakuja hapa waambie sasa msikize nyinyi wote sasa siwezi ponya mtu hapa kabla sijaprofesia. And you can see now the new system is we have now mastered what TikTok may reveal. TikTok may reveal that emotional marketing is what works. Leo madam ako Nakuru, ameingia TikTok, anataka kuuza kibanda.
Na watu hawajakuja kwa shop yake.
The following day ameunda profit hajaiunda. Corporates zimedandia. The next thing unasikia aderi corporate nasaidianga watu wanyonge. It's called emotional marketing. So where is the church heading? We now become like a charity. You come, I parade your problems. Huyu mama amekaa njaa siku tatu, hata ni mjane, mimi sasa nakupatia 100,000. Tumsaidie. So because that's the psychological nini? Inaitwaje? The psychological pattern that Kenyans buy where emotions are uplifted, not where truth is uplifted. So mimi naweza chukua very vulnerable child nimweke church.
Na umparade.
Huyo mtoto hujui atakuwa nani. Shida zake si milele. Shida inaweza kuwa leo, lakini some of us tulizaliwa kwa poverty. So hata labda unaweza kuta nimepigwa picha na kichek, nimelipiwa form 2.
Yeah. Yeah.
But ndani yangu is a very great man. Na ndo hapo God akasema, whatever the right hand gives, let the left not know. Ilikuwa charity. Ukisaidia mjane, don't put it on camera. We are not NGOs ati tutapeana accountability kwa sponsors.
Yes, true, true.
We are a church, we are called to help the needy. So utakuta many people wametumia charity to cover up truth. So behind all these things tutaleta, utasema lakini mzee ni mpoa.
Yeah, yeah.
At least they usaidia mamorio. Na by the way, si vibaya, na church inafaa kusaidia community.
Yeah. Yeah.
That's one of the roles of the church.
Yeah.
But we shouldn't do it on camera. It's against what the Bible says, because our reward is not with men. It's not the applauses. Our reward is with God.
Wow. I remember a church I went to and I was with Obina. Hey, manze, huu pasi manze aliita mother. How I say, you know the way someone comes to you in secret kwa ofisi yako, Pastor Tina, nakwambia manze niko na hii noma.
Yeah.
Ah, hiyo Sunday aliita kanisa. We mama, si ulisema una chakula kwako? Chukua hii chakula ndo hii. Kuna ile mtoto nasomesha university yuko wapi?
Yes.
Niko na mtu ameweka mkono juu huko nyuma. We si nimeshakulipia sai kama ni 1 million? Nimekulipia. Naona mtu yeye anasema kasema it's not necessary even just embarrassing this mother. Atuliniambia kwako hakuna unga, kuja uchukue unga hapa in front of the church. For me I felt like it was very off.
It's unfortunate, but of course, I know there are many good churches, and that's where training comes in.
Yeah. Yeah.
At least unafundishwa the ethics of a pastor. But I can tell you there are many good, but shida hawa wadogo ndo trend TikTok. Sasa inakaa nyinyi wote ni wabaya.
Yes.
It's also unfortunate. A research was done and they say that around 40 to 55% of the pastors are going through depression and they don't know.
Oh.
So now the question was, you can imagine if I'm going through certain traumas, certain fears, anxieties, and certain psychological breakdowns, and I'm the leader.
People who have anxiety and depression come to you.
Yes. Mimi ndio kiongozi na niko na trauma. How do I interpret wealth? How do I interpret power? Power ni ku manipulate watu ama power ni kuserve watu?
True.
Because you see, if I went through a system where my father portrayed power as domineering na nikagrow na hiyo trauma as a child, the day you give me the mic and call me senior pastor, I'm a dictator from the beginning.
Ah, true.
Na hapo sasa ndo nakujanga unaanza kuambia sasa Mungu, deal with my heart. Mimi nisi manifest na hawa watu wasione ni mimi. That's why utakuta hizi vipindi zote za bodyguards. Some of the people hata ukiangalia wako nao bodyguards, you study their psychological part, there is a trauma.
Behind all.
This is your interpretation of power. Niligrow kwa poverty. So hii ndo kumake it. Kumake it ni nikiingia hivi maisha laini. Na ukiangalia, sorry to say, majority nitasema us because niko ndani yao. Wenye tume glamorize your stuff, most of us tumetoka kwa poverty. So these are how we interpret power, these are how we interpret wealth, and we begin to raise slaves, not members, not even sons. So it is, kuna mtu alisema, we are supposed to feed the sheep, but the sheep is now feeding us. So you have 500 sheep feeding one shepherd, yet it should be one shepherd feeding the sheep.
500 sheep.
That does not mean that washirika wakibambika na hawata support. I can tell you I know members who bought their pastors' houses. Na ni wanakaa, hata ni wanakaa nikiwa na kuforce.
Cars.
Wakwambia hapana pastor, sisi tu, na wengine wanachangia hapo hivyo wanatembea. And I've also seen members coerced to buy a pastor car.
Car.
So sometimes when you serve people well and truly they know huyo ndo amenisaidia, alinitoa point A point B, amenihubiria, ameniombea, when I was low nilimpata. Those people will gather and just want to bless you. And I can tell you, I know people who live in very posh estates. They don't parade their wealth. Kanisa utakuta very simple, and the people love them, and the church is growing. And then you will find one man living in a posh estate and all his members are poor, but every Sunday there are almost 7 givings. It is error. Yeah, it is error and it's manipulation. But I can tell you for free, kuna scripture iko kwa the book of Samuel inasema, because the sons of Samuel mismanaged the offering of the Lord, the Lord judged them. Au kaburi waezi face before judgment.
Kweli.
Inakuanga noma. Na saa zingine inakuanga noma. Judgment inaweza kuja kwako ukute you everything money could buy you bought. Hivyo ndo tunafungwanga milango za magonjwa. Hivyo ndo tunafungwanga milango za watoto wetu. Unakuta mtoi wako alipotea, amekuwa kichwa ngumu, ameingia kwa madawa.
Ameingia kwa madawa.
Because there is an age you reach, money cannot give you joy. Is the success of your children and the wellness of your body. Hiyo time sasa ndo unakupatanga zile day ulikuwa unatoanisha raia uende ukule Kempinski, raia ikikula ghetto. Sasa hii time hauna afya lakini uko na do.
Na hiyo do hata ufanye nini haikuponyi.
Haikusaidii. Yes. So inakuanga hiyo scripture nilisoma nikaambia Mungu nisaidie. No one is perfect. Money will get to you, people will bring, but you keep on unaambia tu Mungu wetu, wewe tu ndo unaweza nishikilia. Wewe tu ndo unaweza nisaidia.
If I wanted to start reading the Bible, how do I begin? Should I begin from Genesis nikiendelea, or do I just close my eyes alafu niko na hii Bible nafungua tu and then I read that page? What is the best order for someone who wants to study the Bible and just know more about God and spirituality? What is the best order?
Hiyo ha. Wanasemanga kuna jamaa alikuwa anataka commit suicide. Akasema acha nisome Bible. Akafungua akaona and Judas committed suicide. Akasema hii kitu kwa maandiko. Akafungua ya pili akaona the word of the Lord is yes and amen. Akasema acha nisome ya tatu. Akasema them that love the Father obey his word. Sasa ule jamaa alicommit suicide na alikuwa amesoma Bible, but he read it wrongly. For us to understand any literature, when mwalimu wa literature, there is a structured way of reading. So naambianga watu soma the first 5 books of Moses, Genesis, Exodus, Leviticus, Deuteronomy. Some of them are just narratives. Very, very good stories. David and Goliath. Azinanga Leviticus kidogo sheria huwa na kuchanga, but you're not cramming, you're just reading to get the flow of event. So unaweza isoma mpaka ufike kwa end of Second Samuel. Those are just narratives. From there, you can now come and deal with the Gospels, the four of them. Matthew, Mark, John, and Luke. Soma tu zote. They are also good narratives. And then now you come to the book of Acts. Acts is also a very good narrative. That first phase ukimaliza, Now tunaingianga kwa the second phase, whereby we encourage you to even go online and check which kings ruled Israel, and when they were ruling, ni prophets wagani walikuwa. Kwa sababu kama ni huyu mfalme alikuwa na rule na Isaiah ndo alikuwa na prophesy na huyu king alikuwa wicked, utaelewa prophecy za Isaiah juu alikuwa anamkemea. So nikawa tuseme ni nani waliongoza Kenya na nani walikuwa prophets. So zile vitu zitakemewa wakati wa Kibaki si zile tutakemewa wakati wa nani, wa Moi ama wakati wa Uhuru, kwa sababu kila serikali iko na vitu zake.
Kweli.
So when we understand the kings, we'll understand the prophecies, na tutajua mbona huyu prophet aliinuka, why were his statements like this. Then wakati tunaingia kwa the letters of Paul, unaenda tu unaenda tu online. Online inatusaidia, unajiuliza, why was the letter to Galatians written? Ukipata hiyo context, hii ni kanisa Paul alifind, lakini kukakuwa na watu waliingia wakasema lazima mkuwe circumcised ndio muokoke. Ukisoma hiyo barua inakusaidia because now you understand this letter was a response to this matter. So through that sasa the Bible becomes very interesting. So by the time sasa shida inakuanga tunaanzanga kufundisha revelation, which is very deep and complex, whereas hizi basic foundations haujui. Ni kama tu ukienda kusoma degree unaanzanga definition, introduction. By the time unafanya masters ya sociology, kama una foundation inakuwa ngumu. So tunakutanga watu wamekuja, tumeanza kuwafundisha masters but hawana hata basic.
I want a definition.
So that's why sasa inafaa kuwa systematically, and that's why sometimes we encourage people belong to a church, na hiyo church pia huyo pastor kuwa ukiteach, iwezi kuwa kila Sunday unatoa pepo. Toa pepo once a month. Hata pepo zingine zinatokanga juu ya kujua watu wanakombolewa na heshima. Then fundisha watu neno. Then slowly, hata Bible nasema, I write to you children, I write to you young people, I write to you elders. So the Bible writes to three people. So whatever you teach mature believers, unaona hii mambo ya spirituality na warfare, it's a mature cult.
Mature, yeah.
Kuna mtoto naweza mfundisha aone mashetani.
Imshtue hata.
Ama aanze kutishia watu TikTok. Haimsaidii, haijui, but unaweza mtoa from a child to a young man to a mature. Juu nasema children wako conscious about kusamehewa.
Yes.
Young people wanajua wameshinda. The elders wamejua Mungu. So wamekuwa na encounters, kuna mikutano wameenda na wamehisi Mungu ameshuka. So they are mature, they've known him from experiences.
Oh, okay.
So the challenge sometimes is we teach children elders' teachings. So sasa tunakuwa na watu wanajua Bible lakini hawaezi ishi. Juu tulikosa A, E, I, O. Sasa ukimwambia soma hii inakuwa ngumu. So it's supposed to be structured, systematic, and just grow with people pole pole.
Mbona watu wengi hawaendi kanisa? Like sometimes when you just bump into these conversations, like on social media, you'll see a lot of people who don't believe in the church anymore. A lot of young people, people my age, my millennials, when wanasema me, I don't go to church. I pray. Niko na my connection na God, but I don't go to church. Like there's so much of that. Why is that?
Two things I'll say. Every generation has their voice and their unique challenges. In the days of my mother, which was a generation I'll consider quite illiterate, juu hiyo miaka masomo ilikuwa lakini ilikuwa introduction. Hiyo generation waliona Mungu na nguvu zake. Crusade ilikuwa ina happen, miujiza zinatendeka. That's why if you tell an old woman God is not there, I'm target.
Kweli.
Lakini ukimuuliza Mungu ni nani, hana definitions, hana descriptions, but ako na real events. Anasema mimi nilikuwa na growth hapa ikaisha, wewe usiniambia hakuna Mungu.
Nimeshuhudia.
Lakini ukimuuliza Bible, hata Bible haizi soma sana. Kuna zile favorite scriptures.
Yes.
Mazaburi 23, unajua, because, and that was our generation. Guess what? We took our children to international schools, private schools, academies. They sat in a class where they are taught, they are reasoning, they're exposed to practicals. And now the church has refused to evolve. You take a child in an international academy, but you're taking him to a local church. Bado tunahubiriwa na interpreter na Kiswahili na Kizungu. Pastor ana notes ziko scattered. Alisoma scripture, hatujui context, hatujui content, na atupee story tatu zake na bibi yake na watoto wake.
So by the time natoka, sishiki. Juu mi nimetoka kwa place ya what is faith? Faith is the evidence of those things that are not seen. Why do you need faith? Five reasons why you need faith. Juu that's what I've been culture. Nimekaa daro nikiandika. So huyu amekuja ameniambia Isaya 54, maandiko inasema ya kwamba naye ambao ni matasa watapata watoto katika jina la Yesu, utasa wa fedha unaisha. So tuseme ndio niko na utasa wa fedha, siku ile nitapata do, huyo preacher hatanimakia sense, because now I want to grow beyond utasa wa fedha. I want now to know hii kitu nimeamini ni nini. And it is true, people are going through hard times. So we have a learned generation, philosophical and all that, attending the church of their parents. This is not to say those pastors are not powerful. Some of these kids wameombewa kwa hizo kanisa, milango zimefunguka. But now these kids are seeking to know God. Terrain imeshift. Pia si tutazeeka ama alpha wanaingia. Mimi miaka zangu naweza kosa kureach huyo alpha juu dynamics zake maybe itakuanga ni hizo hiyo CBC demonstration, leo vaeni kama Valentines.
Ni very different.
So maybe mapasta wao itabidi wanakuja na maprops kwa stage, wanaambia, "Unaona, huyu ni Yesu, huyu ni mwizi, huyu mwizi akaeko hapa." So mimi nikikuja na zangu za mamillennials,
Wanashangaa huyu msee anasema nini huyu?
wanaona huyu mzee ana make sense, lakini hatumake sense because their generation has been cultured to receive the gospel in a certain way. That's why utakuta hao wasee wengi wa young wenye waendangi church, Rhema Feast ikipigwa hapa wamejaza Uhuru Park.
Kweli.
Ukiangalia ule mtu anawattract is more of a teacher, so they connect more with teachers because they want to understand. The generation of our mothers connected more with the songs. Juu kwa hizo nyimbo ndo kulikuwa na mahubiri. Amazing Grace. Ukiimba Amazing Grace stanza nne, hiyo ni mahubiri ya grace.
Ni kweli.
Lakini sasa wanataka explanation na kuunderstand. Hii generation pia, it's not material hungry. They are not materialistic. So nikiwa na church imejaa watu age ya mama yangu who faced poverty, au kabisa their enemy number one ni poverty. So ukianza kusema laana zote zitaisha, umaskini itakufuata, hapo amen inaongezeka. Hapa kuna Gen Z, yeye ana figure out spirituality juu alisikia rafiki yake alifungua portal, yeye anataka kujua na hii portal ni nini. So when you have that, becomes very hard. Otherwise, I'll tell you, a research was done. Many young people, when you ask them, they're saying they want to encounter the Holy Spirit. Wameisikia, they want to encounter, they want to know God in a deeper level, and they want to understand the scripture. But sisi tukiwa meet, tunaassume nyinyi ni vijana, kuna kitu mnajua.
Hakuna kitu mnajua kweli.
So we meet them at the surface. But ukianza kuwa meet kwa depth, wanakusikizanga. Because hufanya a lot of high school missions. Ukianza kuguzia mambo ya atheism, unasikia wanasema, "Hey, hey." Juu hizo ndo arguments kwa dom. So na ama atheist wamekula philosophy zao. So wako na maswali. Wanakuuliza, Cain alioa nani? Na kulikuwa tu na msupa mmoja ama alioa madhake?
Hata mi ndio mi huulizanga.
Na hiyo swali
Mi nishai kuuliza, nikauliza, so Adam na Eve walikuwa, au ndo walikuwa the first humans on earth kulingana na vile Biblia inasema? So msee akaniambia, I think labda walikuwa Afrika. So kwanza, so Wahindi walitoka, kama walikuwa Afrika, Wahindi walitoka, wazungu walitoka. So of course
Na unaona they're genuine questions. Na guess wamepata wapi? Umepeleka mtoi anthropology first year, umepeleka mtoi sociology, umepeleka mtoi psychology, ameanza kujua hii kitu inafanya huyu mtu abehave hivi, hajamourn. Hii si pepo. Huyu ni kumwona hajamourn, anafaa kwenda sessions za therapy, akimourn hiyo kitu itatoka, ndio imearrest mind yake.
Itatoka.
So yeye anaanza kuona unaita deliverance, hiyo pepo imekushika, tunakeme. Yeye anajua hapana. Anthropology, mimi nikienda geology tuliambiwa creation is one of the theories za how the earth came into existence. And they said because we are not a church, we'll pay to the scientific theories. So mi nimekuja labda maisha yangu yote najuanga ni God, alafu nimeambiwa kulikuwa na Big Bang. Nimeanza kuuliza na hii Big Bang by the way ni gani?
Ni gani hii?
So we have a very inquisitive generation, and this generation will not be pastored by preaching only. Unaona hii session tumefanya, kuna mtu aendangi church.
Ni kweli.
Ile kumbariki tumembariki.
Ni kweli.
Because this generation ile Paul alisema They reason. Umeona vile Charlie Kirk alikuwa anaenda?
Yes.
Anaingia kampo, anauliza, anawaambia, "By the way, abortion ni mbaya." Mwambia, "Hapana, mi kitu iko kwa tumbo yangu nakusumbulia nini?" Wanape philosophy zao na yeye anawapatia zake, then So they reason.
Zake.
Unatoka hiyo place ukisema, "That's your view, I have my view."
Yeah,
I respect your view. And na hiyo ndio Paul alikuwa anadu. He never forced anyone, but after sharing his view and convictions, he now asked anyone if you want to follow the faith. So we are getting into an age of we have to reason together.
Together.
So kama Wilbroda sielewi world yako, mbona usimeme useme mi story ya hell siamini? Then the next thing ni ku brand, but sijakaa chini nikuulize, na by the way, mbona huiamini?
Mbona huiamini?
Because you are coming from somewhere. And that's where many people feel I'm coming from somewhere. Kuna jamaa alionyeshwa akiargue na televangelist fulani, wakimwambia hizi dread ni mbaya nini, kwambia, "Sasa unaona wewe, hiyo ni maoni yako, mimi Na wazee wakashazana wakisema huu ni Gen Z, ako na reason mbona ameweka dread, labda hapendi kuchanua nywele. Lakini wewe umekuja na baby boomer, wewe unajua udread ni urui. Sasa una force ideology ya generation yako, so Huyo mzee church hawezi come.
Kwake.
Na si ati labda upreach poa. Ni juu sasa you are not understanding their world.
Exactly. Usham brand.
Meusha brand. Na watu hii wanaanza kugather, wanakutana ma place strange sana. Wako all over, wanatafuta Mungu in their own ways.
Tell me about your wife. Mulimeet wapi? Did you meet in church? Ye pia ni pastor.
Nasemanga okay, ni pasi by connection. Naturally unakuta ukifanya kazi ya upasi, wife yako tu utakuta kuna watu wanaanza kuidentify na yeye. Sasa juu wewe ni pasi na wao wanasikia wamemwita pasi.
Ye pia na serve tu kwa hiyo ministry.
Bado ana serve, akuanga more in the administrative. So but she's also very wise. Stories za one on one, kufollow up. Mungu amempa hiyo grace, as in atakusikiza, atembee na wewe. She gives that human side of church. You sasa you hubiri Yesu mbinguni, sasa atakuleta dunia akwambia, "By the way, hiyo kitu unapitia, wewe samehea, wewe work on your life." She's very practical with her counsel. Wife tulimeet naye kwa jirani hapa Ruaka. Kuna neighbor yangu alikuwanga hapo Ruaka, gari yake ikakataa kuguruma. So mimi niko huko chini nikamsaidia kupaka hata. Uliza, "So what do you do?" Nikamwambia, "I'm a pastor wa mayouth hapa hivi, church fulani hapo ilikuwa inaitwa, hiyo time ilikuwa church inaitwa New Breed." Akaniambia, "I have a friend of mine who is looking for a God fearing man." Akampigia. Sasa hiyo tu akamwambia, "I have a friend, I have my neighbor here is a pasi. I think you guys will look good together." So akaniambia, "Dani, sijui nimetoka ucha, niko na kichwa ya mbuzi. Come." So mimi juu alikuwa neighbor, nikaingia. Ala, mimi naongwa napika sembe. Sasa mimi nangoja her friend. Ah, best yake akaingia. Na alikuwa keki. So mimi nikaangalia tu type yangu tu. Lakini sasa hiyo time nilikuwa nimetoka heartbreak na nilikuwa na date dem ajaokoka. Alikuwa mtu dunda sana. Na ule dem akaniambia, "Mimi sitakubadilisha na usini change." So mimi nilikuwa natoka kesha, ananipigia ananiambia, "Ah, hata niko West, tukuje utu drop off na madem." So mimi nimetoka prayer, nampeleka home.
Ametoka dunda.
So one day nikachelewa kukutana na yeye. Akanitusi. Juu nilienda pale nikaombea watu, service ika extend, akaniambia, "Don't give me that crap." Nikasikia kumwambia, "Hii crap ndio maisha yangu." Ilikuwa ni kama kalamu. Nikasema, "You are a good vibe, very genuine life yako, but Hii kitu umeita crap, hii ndio maisha yangu."
Basi ni tukisonga mbele pamoja.
So sasa hiyo time nilikuwa nimejambia, mimi mtu wa church hapana. So nikamuuliza ni aje, akaniambia, "Mi mambo za church sasa ndo ninaanza. Mimi nimegrow kwa Muslim background. Nimekuwa tu on my own, sasa saizi ndo ninaanza, nimeingia Catholic catechism, nataka kujua God on my own. Nimechoka." Nikajiambia hapa hapa kila kitu iko sawa, lakini vile ajui Mungu, ai, ataniambia crap pia. So tulikuwa na fellow tao, nikamuinvite, nikaona amekam. Alikuwa na kam juu alikuwa anaishi Ruaka, tukitoka sometimes nampe lift ama ananipe lift. One day akaniambia, "Leo ukihubiri nilikuwa nataka kuja hapo mbele kuokoka juu mimi yenyewe sasa nimeanza kuelewa hizi vitu." Nikamwombea kwa gari, akaokoka. Na nikamwambia, "Sasa ujoin discipleship." So unajua mimi nili give up. Akaingia discipleship. Nikiangalia discipleship naona ako na bidii. Alipiga mara mbili. Aliingia kwanza akona hii kitu ni fit sana, akarudi. Ah, vile naona amerudi nikajua ako sawa.
So baada ya discipleship nikamuuliza, "Unaonaje? Pia mi niko ile age, nafikiria nataka kusettle." Kaambia, "Hata mi mamchezo staki." Akapiga discipleship akamaliza. Siku ya baptism nilikuwa nikambatiza. So naweza sema Mungu alinipea raw material, ni juu ndio ile.
Good for you.
So after hapo saa ndio tukaanza kuongea kuhusu marriage. She was very willing. Na nikampe tu dynamics, kumwambia mimi si career person. So dynamics zangu za church ni crazy. Like a church demands your attention. People, you'll share me with the church. God atupe grace sana. So tukafanya wedo na ikakuwa ni hivyo.
How many years now?
Ilikuwa tuliwed 2017. Ilikuwa 21st of October. Nilichukua vows juu ya mvua. Kulikuwa kuna nyesha, ilikuwa inakaa soap opera.
Oh, I can imagine. Wapi? Huku Nairobi?
Hapa hapa tu, kuna garden fulani hapa hivi ukikaribia Limuru. Tuliingianga hapo hivyo.
How many kids now?
Sasa ni watu wawili. Mmoja alizaliwa time ya COVID, kadem kanaitwa Tiffany, na kaboy kanaitwa Tyron.
COVID baby.
I love the funniest thing ni kama tulijizaa, huyo boy ni mimi, huyo dem ni yeye.
For real?
So tukiargue unamwambianga, "Ah, angalia boy vile anabehave, huo ni mimi."
Do you have moments where wewe na wife yako you argue mpaka mnarushiana mikono ile, "Ah, kwenda hata wewe pia kwenda," na kila mtu anaenda upande wake? Do you have those moments? Like, I just want to understand that you being a pastor na wife yako kwa ministry.
Ziko. Hata mnakosana mkienda ibada na mnanyamaziana na anaingia anakaa chini hapo, umeshika mic, unamwangalia, unaona hata amelala. You know mzee anatuambia nini? I'll tell you, we are as human as we are. And I even try to do that in church. I try to show the church we are not that. Unajua saa zingine si ujiposition kama we are the ideal couple. Hivi tunavaa mbaya hivyo. Mi yangu inakuanga, by the way, we are a couple. Hizo vita mnapitia za toothbrush tunapitia. We disagree, we agree. Nikiingia kwa nyumba, she doesn't see a pastor. Mi uniheshimu, lakini she still knows I'm the husband. Hata watoi wangu and the father of her children.
And the father of her children.
Hata mtoi wangu wao niita Pastor T, wanacheka.
What?
Wanajua sana wananichocha.
Yes.
And even when I was looking for a wife, I was looking for someone who will make me a husband in the house and not a pastor. Because we lose our lives. Huku watu wame expect perfection.
True.
We hata huwezi kasirika nini. So hiyo kitu inaweza kuingia ukute you never lived your life.
Yeah, true.
So sometimes ukiingia kwa hao, mnaongea Manchester na Arsenal, talk politics, una feel now I'm in this real world. Though tunaenda mbinguni, lakini tuko kwa hii dunia.
Tuko kwa hii dunia.
So I really needed that balance. Na I can say she brought it.
What's the worst trend you've woken up na ukapata tu wasee wanaongea kukuhusu social media, because of course you're very present on these platforms? Kuna siku shai tu kuamka ukapata tu scandal moja noma kukuhusu, nashindwa, hey, hii imetoka wapi?
Hebu nikumbuke. Most imekuanga misquoting. Kuna time niliongea kuhusu, ilikuwa nini? Nakumbuka hata kuna politician alicomment. Najaribu kukumbuka.
Kuna hata moja, I think, ya Jemo ule Msesa.
Kuna hiyo ya Jemo. Jemo mi ilini surprise juu Jemo kwanza alinitextingi, then ikakuta saa kila mtu ameanza kunivuruga. Kuna pia blogger fulani aliekanga kitu strange sana yangu na wife za kusema, "Huyu msee sijui akwangi faithful." It really broke me juu sana nilianza kuona picha ya wife hapo, nikaanza kuona picha ya mtoi wangu, nikasema ili ungeweka picha yangu nivamie kuliko Juu pia ilifikianga wife.
Of course, of course. Wache familia yangu.
Sasa najiuliza sasa watoi, mbona weke watoi? So hiyo ilini break. But zile nimekuwa nazo ni moments za kumisquotiwa. Kuna time niliendanga nikapeananga testimony hivi after campo, after high school. Nikasema, "Ah, hiyo time niliharibu, nikadozing na dem alikuwanga positive, lakini sikupata juu tulimzikanga." Ikaekwa sijui Pastor T sleeps with ladies who are positive.
Oh my God. Hey, gosh.
Point number 3 will shock you.
Ndio hiyo.
So mazee unajiambia najua ni clickbait, but at the end of the day ungeiweka better. So nimekuwa nikipata hizo reactions za what you said ilikuwa misinterpreted, na Wakenya wanakuanga na opinion.
Yeah, true. Kabisa, kabisa, kabisa.
Hata wakikuta bado tu ulikuwa misquoted, tena utakuta opinion, lakini pia umsee vitu zingine usema za jaba.
Kweli.
So ikakuwa hivyo. But what I've learned, saizi nimeondokea social media kidogo. I realize I spend a lot of time sometimes at a family party, so because you see now we are ever updating, so nika get gadget yenye nikiingia home siwezi ingia anywhere.
On social media.
So niko ofisi ndo tu muangalia whatever concerns me when I'm in, nikiwa kwao niko na kasimu kana kakamulika mwizi, nika M-Pesa tu.
Ah, nice. Yeah, but when you get home, of it. Uko na watoi.
M-Pesa ikiingia nasema, "Ah, hiyo iko sawa, hiyo tunaweza angalia."
What is your greatest prayer for the church right now, for the youth that you mentor? What is that greatest prayer unaambia God, manze God, siku zile nitaona hii imefanyika, manze nitakugive glory?
My greatest prayer ni for us, for the church to be the church. Kuna a lot of assumption of what the church should be. Kuna a lot of assumption, kanisa inafaa kuwa hivi, na kuna a lot of view. But my greatest desire inakuanga let the church be the church. The church is a city of refuge. City of refuge ni kumaanisha it should be a safe haven where people land, they hear the truth, they are transformed by the truth, and a community of believers who love each other. I won't lie to you. Kama kuna watu wa vicious wayuko bar, wako church. Some of the people hata wananiattackingi si walevi, ni my fellow pastors, hata kuna mmoja alikuwa amelipa blogger fulani
Ni wale wale wa kanisa. Yeah.
atarnish jina yangu, and when I knew who ni msee, hata nilikuwa na meet na ni hug na jisikia kumwambia, unajua najua kitu unafanya.
Manze.
So when hiyo love genuine ndo mi pray irudi church.
Yeah.
As in msee anaweza kuja na struggle na ajue nitareceiviwa, ama msee anaweza kuwa anapitia kitu ajue nitareceiviwa.
Yeah. True.
Hata na naongea hata kama mimi, hata mimi naweza kuwa napitia kitu because I'm a man then a pastor.
Yeah. Yeah.
Naweza kuwa napitia kitu na nijue nikiingia pale hata wale washirika watani receive kapasi wao na waniambie ni aje tuko na wewe.
It will be okay.
So the church has become a place where we parade perfection. And there's a lot of hypocrisy because we are walking this life trying to achieve perfection through God. So hiyo genuine love ikirudi, ati leo nijue Wilbroda alikam na akuwa fiti, alikuwa ananuka tei, lakini ni worshipper, lakini tulishikana watu watano tukamcover, tukataka kujua ni nini inaendelea, tunaweza kupray aje, but badala ya kufanya hivyo si ushikana watu watatu watano tunakusengenya, so tunakudamage even more.
Kweli.
Hiyo love ya God tuirudi church.
Yeah.
That has always been my cry.
Last question kabla tukule.
Yeah.
What do you feel about everything that is happening in the country right now? The bad governorship, there's a lot of corruption, there's a lot of innocent killings by the very people who should be protecting us. Like, it almost feels like there's no hope and people are even giving up because there's a time tulikuwa tunaongea very strongly against the governorship and everything, the government and all the wrong things that are happening in the country. You, in your position of authority, what do you think about what is happening? What is your view on the political state of this country right now and the leaders that we have?
I'll say something very controversial.
Usiseme one term ndio nini yetu ifungwe.
Sitasema one time. Number one, kuna ile kitu si uona na kuna ile kitu hutendeka. Many of us don't know what's happening. It's action and reaction. Some of the questions I've been asking myself now is, was there a hand that sponsored the Gen Z movement? Was there an invisible hand? Because the Gen Zs are still there. Why is there no uprising? Yet possibly right now things are even worse.
Worse.
So at that specific time when the uprising was happening, could it be there was an invisible hand that used the patriotism of the young people as a platform to shake government, negotiate with government so that their interests are met? Could it be a possibility? Could it be that these young people who died, actually that blood became the red carpet to negotiate for power? Because it was tribeless, but politicians in this land, they do politics with intelligence, from Harvard research to intelligence locally. So they know the mood of the people.
True.
They know the psychology of the Gen Z. They know the triggers. They know the system. So could it be someone is seated somewhere and they actually won at the loss of a generation, and they wanted it that way, tribeless, because we just need you as a force to use you for this objective, then your assignment is over. Could it be? The current corruption in government, nitaiwekaje? Corruption iko na imekuwa, but corruption imekuwa in different phases. Students of the previous regime watakuambia corruption was heavy, but it touched very few people. So we are still losing almost the same amount. The previous regime would lose 200 billion, but ni watu watatu wameiba. This regime, we are losing 200 billion, but ni watu so wameiba. So si ati corruption imeescalate, ni many beneficiaries wameongezeka, but we are almost losing the same amount. So looking at that, it tells me the political elite are not the solution for this nation. Because the political outfit of opposition is those who never got power in government. But if they get power, I don't think they'll do anything different. We've been in that cycle for 60 years. So tusidanganyane ati hawa wakiingia ndo kuta change.
Kweli.
No. Change will not come.
It will be the same vicious cycle.
It is the same vicious cycle. Change will not come when we have the same people who just change jerseys from yellow to orange, from orange to red. Because ukisikia watu wakijiita political elites, there is an understanding they have that you and me don't have. So they must maintain that understanding so that they can control the nation and control the operations. So when I look at where we are, number one, we have something very valuable, which is peace. Sudan is in war. And all that. Wako, ukiangalia Congo, wako war.
Congo.
So we have a very precious thing. The second thing is, if truly we need change, Gen Z lazima register car voters.
A hundred percent.
Those 3 million votes
100%.
can negotiate power.
True.
And they can decide that whoever will speak this language will go there. But there will be an intention to divide them. Now already ishaanza kuhappen. But if those 3 million Gen Zs and more take votes, conversation itaanza kushift.
I agree.
The other thing I will say, why is corruption there? Because kusema gava ni mbaya na nini and we're not giving solutions, we are not helping. The first thing, we have a wrong constitution.
Really?
And nakwambia for free. This constitution, even the one who gave it to us, Kibaki, said it's not perfect. They are around the impurities that will be corrected through referendums. We've never had a referendum. So why was Kibaki pushing for a constitution? We had a very bad ex. Wacha niweke hivyo. So tumeteseka. So kitu itatusaidia to survive, hizi vitu zisirudiwe, tufanye. So we came up with a constitution that was a legacy of Kibaki. So we gave Kibaki, the late, blessed memory, a legacy so that we don't receive what happened in the Moi era. Now the two are no more. So the nation must have a conversation, because now we are not under any legacy, we are not under any oppression that we were fearing. We now have a document. The first thing that happened, we devolved corruption from the main government to counties. You'll agree with me. The county of Vihiga was a political gift By Moi. Later it became a county. Between Kisumu, kuna almost four counties. Kakamega, Vihiga, Bungoma. And you look at their area, the population, and all those things, it doesn't make any sense to have them there.
Yes.
So kuna counties lazima tuzitoe. Kiambu, size ya Kiambu ni kama kaunti kadhaa. So ukisema ni resources na nini, doesn't make, we just devolved corruption. So corruption iko main government, iko mashinani, because it was devolved.
Yeah.
So we have to sit and say our problem is the constitution. That constitution will empower systems kama EACC that they can prosecute and arrest. That constitution will also possibly add more powers to the judiciary that a corruption case does not stay for more than 3 months.
Yeah.
Because what's the system? Nimeiba, nimekoha system, nimepewa bond, inaenda miaka 7.
Kesi yako inaenda miaka 7, alafu hakuna, yeah, alafu there's no case against you.
By the time tunafika, there is no case. Na hiyo miaka 7 naingia politics, napata immunity na napata access.
Kweli.
So if truly we are looking for change, we need a referendum.
100%.
And that referendum should not be politicized. It should come from the technocrats. Because Kenya, hivyo mi hupenda vile Ruto, president husema, wajinga waliisha Kenya. I can tell you, we have lawyers wanajua shida zote za hii constitution. They know all the solution. We all know the Naivasha thing is not what was the Bomas. Tulikuwa tusha deal na ceremonial presidency. We were now coming to a place of our executive prime minister, whereby now we don't fight after elections, losers versus winner, whereby president ana win by merit. Na my final suggestion yenye itasaidia Kenya, mimi nikiulizwa kama Mr. T, Pastor T mwenye nimeobserve, we don't need a manifesto, we need a national vision. This is the problem. TNA walikuwa na manifesto, Agenda 4, they didn't fulfill. UDA wamekuja na manifesto. So what have we done? Agenda 4 tumekick out.
Tumeweka nje
So tumeleta manifesto ingine mpya.
mpya.
10 years is not enough to build on a manifesto. Saizi opposition ikaingia, everything UDA imeanza inaweza kuwa halted. So ni kumaanisha, yes, hii project, hii project.
Yeah, so that they come with their new one.
So if you ask me, we need to sit and have a national vision. Naona whatever Kibaki had suggested, Vision 2030.
Yes.
In that vision, you don't give us a manifesto. We give you a vision. We tell you as the if we are truly the employers, because I don't think we are the employers. No, no. We have never employed any leader. They come tell us what they will do, and they make us believe they will do. Then we say, kama nani amesema ni hivyo atafanya, ndo tunampea kura. But maybe what they are doing is not what we need.
Yeah.
What they are doing is aligned to interest globally and regionally. So barabara fulani itajengwa juu itasaidia shamba ya mtu. But now when we come and say our vision is to have an ICT city, our vision is to have a film city. Hii Mombasa Road inafaa kutupatia 5 cities. Film city by 2030. So kazi yako now, because we are giving you job as a competent president, tell us where you'll get the money without taxing us more. Where will you get the grants? Which countries do you want to partner with? Who are the people who give us the best deal? And that's where the globalist agenda comes in. That's now you. Unaona wewe ukipatiwa kazi kwa radio, hiyo show prep na nini is not the business of the manager.
No.
Content hata kupatia. Sasa wewe tumekupatia kazi because you are competent.
We sasa tafuta content ule.
So tukiangalia numbers tuone unaenda chini, we fire you.
Yeah.
And our firing will be, we are the voters.
Yeah, true.
After 1 year tunaweza sema, by the way, these were the objectives, the KPIs, these were the things you are meant to achieve, and we can see you achieving.
Yeah.
Hapa ndio challenge iko na umetuambia pale challenge iko. So we begin to look at that so that we move from politicians to managers. And now tutaanza kurudisha value ya masomo. Saizi imeka ukiwa famous, ukipatikana kwa any wrong deal, ukiwa msanii na umekuwa famous, ama ukuwe pastor ukuwe famous, ukuwe actor ukuwe famous, unaendea MP. Parliament should be full of people who understand law. That should be the first qualification. How will you make law na background yako ni accountant?
Yeah. Ni kweli.
So lazima tukuwe na, so that we give value to these houses. A governor should be a person who has a master's in management and experience in the corporate and easy sectors of management. Because where we are going, my sister, if,
Si ati juu yuko na flashy cars and flashy dressing, so now anaweza kuwa governor.
yes, yeah, where we are going, if nothing happens radically, The academic elites being looked down upon, and we are putting jokers in the place of fire, in the place of power.
Oh yeah.
And I tell you, it's easy to destroy a nation within a day when you have children as leaders. So lazima tukuwe na conversation. And this nation has qualified people. Watu wako na mapepa. But the moment tumeanza kusema huyu alikuwa makanga hapa, sasa ndo CS hapa. What are you saying to a professor who has done economics? Na umeweka mtu alikuwa makanga CS, who all he has is a flag, understands nothing, speech ameandikiwa. How do you expect? Na huyu ndo authority. Si ni kumaanisha PS na watu wote watasikiza huyu juu that's the rank of government.
Kabisa. Kabisa.
So kama ni mediocre, what do you expect in that ministry? So personally, I feel like presidency should be given the value it needs, and we also need to come to a place of technocrats leading the nation. Not to say that all technocrats are the best, but to streamline institutions.
You'll find those ones who can.
Juu kama saizi Eldoret University imefungwa juu ya corruption.
Yeah. Unfortunately.
So what does that mean? Those are professors, those are PhD holders looting. So unaweza kuwa na PhD na ukuwe mwizi.
Ni kweli.
So what we are trying to say is, can we have also systems that govern so that when you loot, there's a system that takes care of you?
Thank you.
Yeah.
Thank you very much. Utanitumia hizo vitabu hizo vile nafaa kusoma. Nataka kuanza kusoma Biblia leo usiku.
Hiyo ndio ilikuwa objective yangu. Agenda yangu ilikuwa nilikuja hii show nikuevangelize.
Amen.
Juu sauti yako ina uzito huko nje. Ukisema kuna heaven ama hell, 1 million young people amesema hapo sasa we'll draw that.
Yeah, kweli kweli.
So nikasema I'll be very happy to have this conversation and I'm very excited.
Thank you so much. Yeah.
Na hata tutembelee church.
Thank you so much. Ile church hapo mali nilikuwa nimeenda place ya kwanza.
Hapo ulikuwa. Tembea, tembea.
Nitang'ang'ana labda nilale kwa Airbnb huko alafu ndio niamke. Ni kutoka kwangu mpaka huku.
Naanzanga saa 4.
Nyoza saa 4.
Nikarudi.
Oh, okay.
Nafika.
I'll come and visit one of these days.
Come with your family.
Yeah.
It will be a blessing.
Thank you so much.
Asante, asante.
Nimefurahi sana. Salimia familia yako.
Familia.
Thank you for gracing our show.
Thank you.
Such amazing conversation.
Thank you, thank you.
Yeah, asante sana.
Nashukuru. Nashukuru.
I'd like to bring you to our radio as well.
That's okay.
I will. Yeah, we'll plan.
That's okay. Yeah.
Ukuje tu on a nice random Friday to just sit and have conversation.
Hiyo ni sawa.
Yeah. Tuongee tu kuhusu God manze.
Asante.
To spread tu love ya God.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
So, thank you so much, guys.
Siku zombo.
It's been an amazing conversation with Pastor T. So sasa tunataka kusosi. Alulu, food iko ready? Very good. Tuletewe hapa. Sisi ni ma VIP. Wacha tuipigie hapa. So tukule hapa kwa hii restaurant inaitwaje ama haina jina?
Ni part ya hii facility.
It's part of the facility. Tuombe, Pastor, ndio tukule.
Aya, sasa. Father, we thank you for this food. We thank you for provision. We thank you even for the ability to partake of it. We know it's going to be of help to us. In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen, amen. Kama ulijua ile chakula napenda.
Oh, we ni nini, we ni mpenda kuku?
Hii sasa hii chakula January to December.
Even me, I'm a lover of kuku wa kienyeji.
White meat.
Sawa, sasa wewe to watch as we devour.
Ndangu aje wapenzi watazamaji.
Sasa hapa sisi hapa sasa si ni talent.
Oh, halo kazi.
Ah, sasa ni crew.
Najua hii kuku mapasta wanaitanga kuku evangelist. Unajua mwinjilisti yule anatokanga nje, anaenda anahubiri, anarudi. Sasa zile broiler inaitangwa kuku pastor. Juu pastor endangi anakaanga.
Oh. So ni yule wa kwenda anapiga round alafu jioni amerudi home.
Anarudi home.
Nika tumemaliza, guys. Like saa tuwacheni tu sasa tukule. Thank you guys so much. It's been an amazing walk, talk. Nimejibamba sana na huu msee. And I've made a new friendship here. So mimi ni wenyu Jackie Nyaminde na
Pastor T Mwangi.
Bye.
And.